Ujumbe wetu ni kuhusu majira.
Our message today is about the seasons.
Mungu ni Mungu anayejibu kwa majira yake.
The God is a God who answers in his own times and season.
Anajibu kwa majira yake.
He's a God who answers in his own times and season.
Na usiku wa leo,
And so tonight,
kama alivyokubariki wiki iliyopita,
just the way he blessed you in the last week, and even today, he is going to bless you.
na hata leo atakubariki pia. Mungu anajibu kwa majira yake.
The God is a God who answers in his own times and season.
Hajibu kwa sababu watu wana shida.
He does not answer because people have a problem.
Hajibu kwa sababu watu wanateseka.
He does not answer because people are suffering.
Anajibu kwa majira yake.
He answers in his own times and season.
Ni Mungu anayejibu kwa majira.
He is a God who answers in his own times and season.
Na hata leo atakujibu kwa majira.
And even today, he is going to answer you in his own times and seasons in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
The mighty name of Jesus of Nazareth.
Anajibu kwa majira.
He is going to answer in his own time and season.
Wakati fulani nikiwa kule Mumias,
A certain time, while I was in Mumias, in Western,
kule Western, mzee mmoja aliua mbwa
one elderly man killed a dog,
akatupa kwa choo ya kanisa.
and he threw the dog in the church toilet.
Akatupa kwa choo ya kanisa
He threw the dead dog in the church toilet
ikiwa inachimbwa
while the toilet was still being dug,
kabla haijamalizika.
before it was completed,
Maana alikuwa hapendi kanisa,
because he did not love the church.
akajua akifanya hivyo
And so he knew when he does that,
kitambo wajue, maana wamesimama kuchimba,
by the time they know it, because they are still digging the toilet, when that dog smells, they will not go down and take it.
ile mbwa ikinuka hawatashuka waitoe, aidha wafunike
It's either they just
ama wahame kwa sababu ya harufu.
shift to other place because of the smell.
Majira ya Mungu alipofika,
But when the times and seasons of God came,
vile mbwa alivyooza,
the way the dog rotted, and that man got sick,
mzee huyu aligonjeka, akatokwa na mabuu,
and the maggots came out of his body.
akatokwa na mabuu, funza wakatoka.
Maggots came out of his body. The maggots came out of the body before he had died.
Kabla hajakufa alikuwa ameanza kuoza sehemu za mwili,
He had started rotting some of the body parts.
anatoa wadudu.
The maggots were coming out of his body.
Mzee mmoja hapa Taita,
And one elderly man from Taita, in the county of Taita Taveta,
kaunti ya Taita Taveta, huyo mzee alipiga mchungaji
that elderly man fought a pastor while they were in a fellowship in his own house.
wakiwa kwa ushirika nyumbani kwake. Akakuta wachungaji wana ushirika, mke wake alikuwa ameokoka, akapiga mchungaji, kwa nini umekuja kanisani?
He found the pastors were having a fellowship. The wife was served. He fought the pastor. Why have you come to?
Akapiga mchungaji, akapiga mchungaji, ushirika ukaisha.
He fought the pastor. He fought the pastor. And the fellowship ended there.
Baadaye walipoenda nyumbani, watu wakachukua sheria.
And later on, while they went home, and people took their hand at law.
Hawakutumia sheria mkononi, walienda kwa sheria ya serikali.
They did not take their own laws. They went to the government.
Mzee akashikwa,
The man was caught, and the case started.
kesi ikaanza. Kesi ikapigwa transfer
And the case was taken a transfer from the down levels,
kutoka hapa mashinani, kutoka mashinani
from the counties,
iende High Court.
and it went to the High Court.
Ikapelekwa High Court.
It was taken to the High Court.
Ilipoenda High Court Mombasa,
When the case was taken to the High Court, what did that man do?
yule mzee nini alifanya? Kwa sababu alikuwa na pesa, kesi ikatolewa huko ikarudishwa kwa mzee wa mtaa,
Because he had a lot of money, and the case was taken up from the High Court. It was taken to the elderly chief, that the chief will take care of it, because he had a lot of money, so he can control the law.
ikuje imalizwa na mzee wa mtaa, maana ana pesa, kwa hivyo anaweza kontroli sheria. Lakini majira ya Mungu alipofika,
But when the times and seasons of God came,
ya Mungu kujibu mchungaji, Mungu kumtetea mchungaji, mzee akaparalyze.
the seasons were for the Lord to answer the pastor, for the Lord to fight for the answer. And the man got paralyzed.
Alipoparalyze akashindwa kuongea, akaanza kutokwa ngozi kama nyoka.
And when the man got paralyzed, he could not talk.
The skin started peeling like the snake.
Mzee akashindwa kutembea.
The man could not walk anymore.
Mzee akawa hawezi ongea.
The man could not speak anymore.
Mzee akagonjeka.
The man got sick.
Watu hawajui.
People did not know that.
Watu hawajui.
People did not know that.
Aishivyo Mungu aliye mbinguni.
The way the Lord lives, who is in heaven.
Mungu akangoja nikatoka Western.
And the Lord waited for me to come from Western.
Nimekuja Taita.
I came to Taita.
Nimeanzisha huduma za deliverance na uponyaji.
I started the ministry of deliverance, the healing and deliverance ministry.
Mzee akaletwa.
And that man was brought to church.
Alipoletwa, Roho Mtakatifu akaniambia,
When the man was brought to church, and the Holy Spirit told me, do not pray for this man.
usimuombee huyu. Tumia hekima
Use a very good wisdom.
vile utawajibu watoto wake,
The way you are going to answer them, the way you are going to answer the children.
uachane na yeye.
And then do not pray for him.
Mimi nimemlaani, mimi nimempiga.
I have cursed him. I have fought him.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
I remember it was on a Saturday, and on Sunday, my spiritual father,
Jumapili baba yangu wa kiroho Askofu Ernest Mwata
our Bishop Ernest Mwata, the one who was going to rest and to go to be with the Lord.
ambaye amepumzika na Bwana, nikamuuliza, baba, jana kuna mzee ameletwa
I asked my father yesterday, there was a man who was brought.
anaitwa fulani wa fulani, na Roho Mtakatifu akaniambia nisimhudumie, yeye ndiye amemlani, yeye ndiye amemkemea, na hatapona atakufa.
His name is so and so. And the Holy Spirit told me not to pray for him because he's the one who has cursed him. He is the one who has rebuked him, and he will not be healed. He is going to die.
Bishop akaniambia, baba, una Mungu.
And Bishop told me, you have a God.
Huyo mzee alipiga pasta, kulikuwa na ushirika kwa nyumba yake, akatukana mchungaji, akapiga mchungaji, kesi ikaenda High Court.
That man fought a pastor. There was a fellowship in his own house, and he insulted the pastor. He fought the pastor, and the case was taken to the high court because he had a lot of money.
Kwa sababu alikuwa na pesa, akaitoa huko kesi,
He took the case out of the high court and he brought it to the chief so that it will end at the chief levels and to the chief levels.
akaleta kwa mzee wa mtaa, imaliziwe hapa kwa chifu na mzee wa mtaa. Sasa angalia,
And so look at this.
Bishop akaniambia una Mungu.
And Bishop told me, you have a God.
Kumbuka nimesema ilikuwa ni Jumamosi, hii ni Jumapili.
Remember, I said it was on Saturday, and this is Sunday.
Na Mungu alinipa hekima, nikawajibu vile Mungu alitaka.
And the Lord gave me wisdom, and I answered them the way the Lord wanted me to answer, and they went away.
Wakaenda. Baada ya siku chache mzee akaondoka.
After a few days, the man went to be with the Lord.
Majira ya Mungu yakifika, hata kama anayekutesa ana pesa kiasi gani, hata kama alimeza hirizi, hata kama alifanya agano la aina gani, Mungu atamshughulikia.
When the seasons of God come, even if the ones who are making you suffer have a lot of money, even if they swallowed charms, even if they did whatever covenant they did, the Lord is going to deal with them.
Mimi sikukuweko wakati anampiga mchungaji.
I was not there while he was fighting the pastor.
Wale wanatoka Taita wanajua Mwatunge ni wapi,
The people coming from Taita, they know where Mwatunge is.
wanajua Mzuanenyi ni wapi.
They know where Mzwaneni is.
Maeneo ya Mwatunge, Mzuanenyi,
The areas of Mwatunge, Mzwaneni, that is where the man came from.
hapo ndipo mzee alitoka akafa, na ametoka kanisani.
And he died. And he has come out of the church.
Kumbe kwenda kanisani, kwa mtu aweze enda kanisani akatoka na baraka na akatoka na laana.
But going to church, somebody can still go to church and he comes with blessings, and he can also come out to church.
Anaweza enda kanisani akatoka na baraka ama akatoka na mauti.
He can go to church and he comes out with blessings, or he goes out with death.
Mzee ameletwa kanisani, lakini Mungu amekataa.
The man was brought to church, but the Lord has denied him.
Maana kwenye majira ya Mungu yalipofika, ilikuwa ni malipo
Because in the seasons of the Lord, when the seasons of the Lord came, it was the payback time for whatever that he did.
kwa kile alichofanya, na ilikuwa ni malipo ya mchungaji.
And it was the payback time for the answers.
Kile alitendewa ilikuwa ni malipo.
Whatever that was done to him, it was the payback time.
Majira ya Mungu yakifika, Mungu ana malipo.
The seasons of God, when it gets to you, the Lord has the pay for you.
Ndio maandiko anasema katika Wagalatia, kila mtu naangalie vile anavyopanda.
And so that the Bible says in the book of Galatians, everyone should look keenly the way they are growing up.
Kila mtu angalie jinsi anavyopanda, maana yapo majira ya kuvuna chochote mtu amepanda.
Everyone should look on how they are planting, because the season is coming, the seasons of harvesting, whatever anyone has planted.
Kuna majira ya mavuno, vile unapanda muda wako, unapanda masaa, unapanda sadaka, unapanda fungu la kumi, unapanda uimbaji, unapanda kufunga, unapanda kuombea watu, unapanda matoleo, unapanda msamaha.
There's the time of the harvest. Whatever that you're planting in your time, the way you're planting in hours, you're planting your offering, you're planting your tithe, you're planting in singing, you're planting in fasting, you're planting in praying for people, you're planting in giving, you're planting forgiveness.
Yapo mavuno.
They are Harvest.
Yapo mavuno, yapo mavuno, yapo mavuno.
There is harvest is coming. There is harvest is coming. There is a harvest is coming.
Mungu ataachilia katika jina la Yesu.
The Lord is going to release it in the mighty name of Jesus.
Asante Roho Mtakatifu,
Thank you, Holy Spirit.
asante Adonai.
Thank you, Adonai.
Tunazungumza kuhusu majira.
We are speaking about the seasons.
Juzi niliongea
Just the other day I spoke,
majira ya Mungu yakifika,
when the seasons of God are here,
Mungu hufanya nafasi.
the Lord makes a position.
Mungu anafanyaga nafasi
The Lord always prepares a position in the life of somebody.
kwa maisha ya mtu. Sitarudia pale tulianzia, wale tuko kwa ibada leo, lakini tutaendelea kwa neema ya Mungu mahali Mungu ametaka
I will not start from where we stopped, the ones in the service today, but we will continue by the grace of God from where the Lord wants us to start from, so that we may continue.
tuweze kuendelea. Nilisema majira ya Mungu akifika,
I said when the seasons of God are here,
maana kuna majira ya watu,
because they are the seasons of people,
kuna majira ya mtu,
there's the seasons of a person himself, and there's the seasons of God,
na kuna majira ya Mungu, na kuna majira ya Kristo Yesu.
and there's the seasons of Jesus Christ.
Lakini leo sizungumzii majira ya Kristo Yesu,
But today I'm not speaking about the seasons of Jesus Christ.
ninaongelea majira ya Mungu
I am speaking about the seasons of God that is sent Jesus Christ.
aliyemtuma Yesu Kristo katika jina la Bwana.
In the mighty name of the Lord.
Nilisema Mungu anakupa fursa
The Lord gives you an opportunity for a certain purpose.
kwa kusudi fulani. Na niseme ya kwamba
And let me say, if you don't really understand,
usipoelewa majira ya Mungu
if you don't really understand the seasons of God,
utayatafuta kwa kutubu.
you will look for them in repentance.
Usipoelewa majira ya Mungu kwa maisha yako utayatafuta kwa kutubu.
If you do not really understand the seasons of God in your life, you will have to look for them in repentance.
Utalipia gharama.
You will have to pay the price for it.
Utalipia gharama ili kuyaregesha
You will have to pay the price for it so that you may restore it back in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Tusome kitabu cha Isaia
Let us read in the book of Isaiah,
66 mstari wa 8.
Isaiah 66 verse 8.
Nitasoma Isaia 66 mstari wa 8.
Yes. Naam.
Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara ilipoona utungu ilizaa watoto wake.
Hebu rudia hapo, rudia hapo. Rudia mstari wa 8 vizuri, msomaji wangu.
Nitasoma. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake.
Asante. Nchi yaweza kuzaliwa mara moja.
Pastor,
Taifa laweza. Naomba hizo mic zingine zizime, ziko on. Hizo mic ziko on. Ndio maana inavuta. Taifa laweza kuzaliwa mara moja.
can a nation be born for the first time?
Ni nani aliyesikia neno kama hili?
Who has heard it? The word like this.
Ni nani aliyeona mambo kama haya?
Who has seen the things like this?
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Can a nation be born again for a one day?
Taifa laweza kuzaliwa mara moja?
Can a nation be born more than once?
Kama nchi haiwezi kuzaliwa.
If a nation cannot be born, but what has he said?
Lakini amesemaje? Sayuni alipopata utungu alizaa watoto wake.
But when Zion had labor, he gave birth to his children.
Ina maana kwamba kila kitu kina majira.
It means that everything has a season.
Ili taifa liwe taifa, haliwi taifa kwa siku moja.
For a nation to become a nation, it does not become a nation for one time.
Linaanza pole pole, linaanza kwa majira.
It starts in progress. It starts in seasons.
Abrahamu kwa majira ya Mungu aliitwa peke yake, na kwa majira ya Mungu akapewa mtoto mmoja.
Then Abraham's in the seasons of God. He was called himself. And in the seasons of God, he was given one child.
Kwa majira ya Mungu akapewa wajukuu wawili,
In the seasons of God, he was given two grandchildren, Jacob and Esau.
Yakobo na Esau. Kwa majira ya Mungu Yakobo akazaa watoto 12.
In the seasons of God, and Jacob gave birth. He gave birth to 12 children.
Kwa majira ya Mungu watoto Wa Yakobo wakafika 70, watu 70.
And in the seasons of God, The children of Jacob, they became the get to 70 people, 70 people.
Wakati wanaenda Misri walikuwa 70, akiwemo Yusufu, watu 70.
While they were going to Egypt, they were 70 people. Among them was Joseph, 70 people.
Kwa majira ya Mungu wakitoka Misri ni watu zaidi ya 600,000,
In the seasons of God, while they were coming out of Egypt, they were more than 600,000 people.
zaidi ya 600,000.
More than 600 people.
Nchi haiwezi zaliwa siku moja, lakini kwenye kila majira ya Mungu kuna kitu Mungu anafanya.
A nation can not be born once, but in every season, the seasons of God, there is something that the Lord always does.
Kwenye kila majira kuna jambo anafanya.
In every season, there is something that the Lord is doing.
Majira ya Ibrahimu, Isaka alizaliwa.
In the seasons of Abraham, Isaac was born.
Kwa majira ya Isaac, Yakobo na Esau walizaliwa.
In the seasons of Isaac, Jacob and Esau were born.
Kwa majira ya Yakobo, watu 12, watu 12, akiwemo na msichana mmoja anaitwa Dina, akazaliwa.
In the seasons of Jacob, 12 children, 12 people. Among them was one female. The name was Dinah, who was born with them.
Lakini kwa sababu ya raping, aliporepiwa hataji kwa watoto wa Yakobo.
But because of raping, when she was raped, a danger came into the children of Jacob.
Mungu anajua sababu.
The Lord knows the reason.
Kwa majira ya Mungu wakawa ni mataifa.
And in the seasons of God, they became the nation.
Mungu anajibu kwenye majira yake.
The Lord answers you in his own times and seasons.
Yakifika lazima kuna kitu kitazaliwa.
When his times and seasons come, it must something to be born.
Wakati unapopanda mbegu, una majira ya kulima,
While you are planting a seed, there's the seasons of digging and there's the seasons of planting the seeds.
una majira ya kupanda. Hiyo ni kazi yako.
That is your work.
Majira ya kulima shamba ni ya mwanadamu.
When the seasons of plowing the land, it is of the human being.
Majira ya kutafuta mbegu ni ya mwanadamu.
And the seasons to look for the seed, it is the work of the human being.
Majira ya kupata mbegu ni Mungu akufanya upate.
The season to get the seed, it is the Lord who makes you get the seed.
Maana si kila mkulima ambaye anapanda amenunua mbegu.
Because it is not every farmer that he plants and he has bought the seed.
Wengine
Some of them are given the seed.
wanapewa na mashirika,
They are given with the organizations.
wengine na serikali, wengine na matajiri, wengine na majirani, na wengine nao walipovuna msimu ule, walipovuna kwa ile majira, waliweka mbegu, wanaitumia sasa kupanda leo.
Some the governments offer the seed. Some the rich men give them the seed. Some the neighbors give them the seed. And some of them, when they harvested in that season, when they harvested in that season, they put aside the seed. They are using it now to plant for today.
Lakini sasa majira ya kuotesha kile kimepandwa ili kiweze kuota, ama kwa lugha watu wamezoea tuseme kumea.
But now, the seasons to grow up for whatever that has been planted, that it may grow. Or in a language that people are used to it, let us say growing.
Kwa majira ya kumea kile kimepandwa, hiyo ni kazi ya Mungu.
In the seasons of the plant to grow, whatever that has been planted, that is the work of God.
Ndiye ataleta mvua,
He is the one who is going to bring the rains.
ndiye atafanya kuwa na unyevunyevu,
He is the one who is going to make it to be moisturized.
ndiye ataleta maji, mbegu iliyopanda iweze kumea.
He is the one who is going to bring water, the seed that you have planted, so that it may grow.
Oh, naomba katika jina la Bwana, kwenye majira ya Mungu vitu vimee kwa maisha yako.
Oh, I pray in the mighty name of the Lord, in the seasons of the Lord, may the things grow in your life.
Kwenye majira ya Mungu vitu vinachipuka.
In the seasons of God, things are broken up.
Vile mkulima anapanda mbegu na vitu vinachipuka kwenye majira ya Mungu.
The way a farmer plants the seed and things are sprouting up in the seasons of God.
Marafiki wazuri, watu wa maana, mambo mazuri, idea za biashara, idea za maendeleo, idea za utajiri zinazaliwa.
Are good friends, people who are very meaningful to you, the good things, and the ideas of starting up, the ideas of doing progress, ideas of prosperity, they are being born the way a seed germinates.
Vile mbegu inazaa. Ndivyo amesema nchi yaweza kuzaliwa siku moja, shamba eka moja ikizaa mahindi kidogo, kama imezaa vizuri, kama imezaa vizuri
And that's why I said, can a nation be born once? For in once, a farm of 1 acre, when it gives germinates, if it has produced well, if it has produced well,
na ni kidogo, inataka nikupatie magunia 20.
and they are very little, it should give you 20 luggages.
Kama imezaa vizuri kidogo, magunia 20 kwa eka moja.
If it has produced very well and it's little, 20 luggages in 1 acre of land.
Ikiwa kidogo sana, gunia 16.
If it is very little, maybe 16 luggages.
Ikizaa inavyotakikana, gunia 30 kwenda juu.
If it produces the way it is, 30 luggages, 30 luggages and above.
Kwa sababu kazi ya kuzalisha ni ya Jehova.
Because the work of producing, it is of the Lord.
Mungu ndiye anazalisha.
It is the Lord who produces it.
Viwanda vinazalisha.
Industries are producing things.
Viwanda vinazalisha.
The industries are producing things.
Vinazalisha kile wanatengeneza kwa kiwanda.
They are producing whatever that they are making.
Kama ni cha sukari, kinazalisha sukari.
If it is sugar, they are producing sugar.
Kama ni cha mbolea, kinazalisha mbolea.
If it is an industry, it is producing manure.
Kama ni cha vyakula, kinazalisha vyakula.
If it is a food industry, they will produce food.
Kama ni cha manguo, kinazalisha manguo.
If it is a making clothes, they are producing clothes.
Kama ni cha chumvi, kinazalisha chumvi.
If it is of salt, they will produce the salt.
Na Mungu wa mbinguni, kwenye kiwanda cha mbinguni, kuna vitu anazalisha.
And the Lord of heaven, in the industry of heaven, there are things that is producing.
Kuna vitu anazalisha.
There are things the Lord is producing.
Ukiona mtu amefanikiwa, aliyemtegemea Bwana, ni Mungu amezalisha.
When you are seeing somebody prospering, the one who depended in the Lord, it is the Lord who has produced it.
Mungu aletaji pesa.
If the Lord does not need money, no.
Majira ya kupata pesa yakifika, anaachilia idea ya kuzalisha pesa.
The seasons to get money, when they get to you, he releases an idea for you to make money.
Anaachilia mawazo ya kuzalisha utajiri, aidha kufuga, aidha ukulima, aidha kazi, aidha uchimbaji wa madini.
He releases a mindset for you to produce wealth. Maybe in taking care of life, maybe in farming, maybe you're working, or maybe you're mining minerals.
Mtu mmoja kule Tanzania
One person in Tanzania, during the time of Corona, a Masai, one Masai man, if it was not a Masai, it's a Chaga.
wakati wa corona hapo, Masai mmoja, kama si Masai ni Mchaga, historia ilibadilika kwenye kipindi cha corona,
The history has changed. During the time of Corona,
kwenye kipindi cha matatizo, jamaa amechimba madini miaka mingi.
in the times of troubles, the person has mined minerals for so many years.
Majira ya Mungu alipofika,
When the seasons of God came,
alitoa madini ya Tanzanite
it took the mines of Tanzania
yaliyokosa wanunuzi.
that people could not buy them.
Hakuna mtu anaweza kutoa ofa.
No one could afford to offer it.
Hakuna mtu anaweza kutoa ofa ya mawe.
No one could put an offer for that stone.
Ilibidi serikali inunue madini yake.
The government had to buy the gemstone.
Yaani serikali inakaa na mtu aliyekuwa maskini, inafanya biashara.
He had to sell it. The government was a person who was a poor person. He is doing a business with them.
Serikali sio kampuni, sio organization, sio taifa.
The government, not a company, not an organization, not a nation.
Mtanzania mwenyewe ametoa Tanzanite, amekuwa bilionea.
A Tanzanian man has become in the Tanzanite. He has become a billionaire. He has become a billionaire in just one day.
Bilionea kwa siku moja. Majira ya Mungu kwa dakika moja yanaweza badilisha historia yako.
When the seasons of God come, in just one season, they can change your whole history.
Mungu akiamua kukutambulisha, majira akifika, atambulishe huduma yako, atambulishe maisha yako.
When the Lord decides to acknowledge you, when the season comes, He is going to announce your ministry. He is going to announce your life.
Hahitaji 1 week, hahitaji mwezi, hahitaji masaa, dakika moja peke yake.
He does not need 1 week. He does not need 1 month. He does not need hours. He just needs 1 minute alone.
Maana kwa dakika kuna sekunde 60.
Because in just a minute, there is a 60 seconds.
Sekunde 60, dakika sekunde 60 imekuwa dakika.
60 seconds. 60 minutes. 60 minutes. It has become a minute.
Ndani ya sekunde 60 anaweza badilisha.
In the 60 minutes, it can change things.
Angalia mtu wa Mungu, kituko chaweza fanyika.
Look at the servant of God. Anything can happen.
Kunaweza fanya kituko fulani,
You can do anything.
kaklipu ka sekunde 30,
You can do a clip for only 30 seconds.
hata si dakika 30,
Even if not 30 minutes.
sekunde
A clip of just 30 seconds.
30, lakini kana trend, kana sambaa, yani kana sambaa kila mahali, watu wako nako, kila mahali watu wanaangalia.
A 30-second clip. And then the clip trends. It trends all over. It trends all over. Everywhere you go, people are using everywhere. People are watching it.
Ni majira ya hicho kitu kinajulikana.
It is the season of that city to be known.
Naomba mwaka huu majira ya Bwana yakuja kwa maisha yako.
I pray that this year, the seasons of God, let it come to your life.
Majira ya Bwana yaliyopita ni ya watu, yaliyopita ni yako.
The seasons of God that have passed that have passed yours.
Naomba mwezi wa 5 kuendelea mbele, miezi iliyobaki yawe ni majira ya Bwana juu ya maisha yako.
I pray that in the fifth month, continue forward. The months that are remaining, let it be the seasons of the Lord over your life.
Yawe ni majira ya Bwana, majira ya Bwana, majira ya Bwana, majira ya Bwana, majira ya Yesu, majira ya Yesu yazaliwe ndani yako.
Let it be the seasons of God. The seasons of God. The seasons of God. The seasons of God. The seasons of Jesus. The seasons of Jesus. Let it be born in you.
Oh, naomba nipate mtu Ya kwamba 2025, ya kwamba 2025 mbingu ikutambulishe, mbingu ikutambulishe, mbingu ikutambulishe.
Oh, let me get Somebody that in 2025, 2025, let the heavens announce you. Let the heavens announce you. Let the heavens announce you.
Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya,
Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah.
katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Wastahili Adonai.
You are worthy, Adonai.
Maana Wagalatia inasemaje?
What does in the book of Galatians say?
Inasema apandacho mtu
It says whatever a man reaps,
ndicho apandacho ndicho avunacho.
whatever a man plants, that is what they will reap.
Apandacho, kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote mtu anapanda ndicho atavuna.
Anything that a man plants, that is what they will reap.
Chochote. Chochote. Wakati wa kupanda ni zamu ya mtu.
The time of planting, it is the time of a person.
Wakati wa kupanda, vile unakuja ibada ni zamu yako, hiyo ni haki yako uje ibada.
The time of planting, the way you come for the services, that is your time. That is your right for you to come to the service.
Vile unakaa, vile unaandika ujumbe, vile unaandika ujumbe, haya ni majira yako ya kuandika.
The way you are seated, the way you are writing notes, the way you are writing notes, the way you are writing the message, that is your seasons of writing.
Majira ya Mungu yakifika, anakujibu kile umeandika, anakujibu kile umeandika.
When the seasons of God comes, He answers whatever that you have written. Answers whatever that you have written.
Na ndio maana maandiko yanasema hivi, achimbaye shimo asichimbe shimo refu, achimbe kidogo.
And that's why the scripture says, whoever digs a pit, he should not dig the long pit. He should just dig shallowly.
Hata wale wanakuchafulia jina ni shimo wanachimba.
Even to the ones who are dirtifying your name, it is a pit that they are digging.
Hayo ni majira, na hiyo ni mbegu wanapanda.
That is their season. And that is a plant that they are planting.
Lakini sasa wakati wa kuvuna ni Mungu ataamua utavuna nini.
But right now, when the time of harvest comes, it is the Lord will decide what will you harvest.
Ni Mungu ataamua utavuna nini.
It is the Lord will decide what will you harvest.
Kwenye kupanda ni watu wanaamua.
In the time of your planting, the people decide.
Kwenye kupanda ni watu wanaamua.
During the season of planting, it is people decide.
Ukipanda hasira,
When you plant anger, when the time of harvest comes, you will harvest ulcers.
majira ya mavuno yakifika utavuna ulcers. Ukipanda hasira, majira ya kuvuna yakifika utavuna kujinyonga.
When you plant anger, when the time of harvesting comes, you will harvest yourself.
Ukisikia mtu amejinyonga ni kwa sababu ya hasira.
When you hear somebody killing themselves, it is because of anger.
Ukisikia mtu amekunywa sumu ni kwa sababu ya hasira.
When you see people taking poison, it is because of anger.
Mtu wa Mungu, unapanda nini?
Servant of God, what are you planting?
Methali 26:27
In the Proverbs 26:27, what does it say?
inasema nini msomaji?
Inasema, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia.
Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe.
Whoever digs a pit, he will drown himself in.
Yaani kazi ya kuchimba ni yake, lakini mwenye ataingia ndani ni Mungu ataamua.
The work of digging, it is your work. But the one will get in there. It is the Lord will decide.
Hehe, ni Mungu ataamua.
Hey? It is the Lord will decide.
Ni Mungu ataamua, si aliyechimba, ni Mungu ataamua.
The Lord will decide the pit that they have dug. It is the Lord will decide.
Hiyo anaenda kwa mganga
The one who goes to the witch doctors, it is their season.
ni majira yake, lakini mwenye atarogeka ni Mungu ataamua.
But the one will be bewitched. The Lord will decide who will be bewitched.
Nani atarogeka? Taarifa nilionayo, wale waliookoka hawarogekagi, huwa hawarogwi.
And the message that I have, the people who are saved, they cannot be bewitched. They cannot be bewitched.
Huwezi muroga, hawakamatwi na ramli.
You cannot bewitch them. And they cannot be taken.
Ni Mungu anaamua, sio mganga anaamua, sio mganga anaamua, Jehova ndiye anaamua.
It is the Lord who decides. It is not a witch doctor who decides. It is not a witch doctor who decides. Jehovah is the one who decides.
Natangaza chochote wanachimba kwa majira ya Bwana, wataingia wenyewe, wataingia wao.
I declare that anything that they are digging in the times and seasons of God, they will get in the pit. They will get in their pit.
Usiwazuie kuchimba, waongeze show, waongeze tarimbo, tarimbo, tarimbo ya kuchimba, tarimbo ya kuchimba na sururu ya kuchimba.
Do not think of digging after to the shore. Let them continue digging. Continue digging. Let them continue digging. Let them continue digging. Let them continue using the tool to dig.
Andikie sururu hapo na tarimbo, please, media team, weka kwa screen. Sururu ya kuchimba ni Mungu anajua pale vinatoka, hajalishi nani anavitumia.
It is the Lord. It knows where they are coming from. It doesn't matter who is using it.
Naomba mwezi wa 5 kwenye majira haya, mvua ya masika ambayo inaanzaga mwezi wa 4 inapiga mpaka mwezi wa 5, kuingia mwezi wa 6, inapokeza mvua, inapokeza mvua ya vuli.
I pray that in the fifth month, in this season, the rains of that starts in the fourth month, it goes up to the fifth month, getting to the sixth month. It is bringing Before the rain, I pray that the Lord may bring harvest to somebody.
Kabla mvua ya vuli, naomba Bwana alete mavuno juu ya mtu. Naomba Bwana, natangaza mavuno, natangaza mavuno, natangaza mavuno.
Pray that the Lord, I declare harvest. I declare harvest. I declare harvest.
Sema power.
Shout power.
Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe.
The ones who dig a pit, they will go deeper.
Unatuwekea compressed nini? Drill. Unatuwekea drill. Hiyo sio sururu wala sio tarimbo hiyo. Hiyo ni drill ya kudrill ikitumia compressor.
This is a drill for drilling, using a compressor.
Yeah. Hiyo pipe unaiona imeconnectiwa kwa compressor, compressor inaleta pressure, drill inachoronga.
The pipe that you're using is connected, and the compressor brings pressure, and then it drills.
Yesu akasema hivi, ole wao waletao makwazo.
And Jesus said this, woe to the ones who bring trouble.
Ingekuwa heri wangefungiwa jiwe la kusaga, watupwe kwa kilindi cha maji,
It will be better. A stone will be tied on their necks, that they may be thrown in the sea,
watupwe kwa kilindi,
that they may be thrown deep into the waters, deep into the waters.
kwa kilindi cha maji. Kwa hivyo nasema hivi, Yesu alisema ole wao aletae makwazo.
And so it says this, Jesus said, woe to them that bring troubles.
Alimaanisha majira ya Mungu yakifika, malipo anayopaswa kupewa ni kutupwa kwa kilindi cha bahari.
It means that when the seasons of God's are here, portion that they're supposed to be given, it is to be thrown in the deep water.
Amefungiwa jiwe, na jiwe huwa likizama haliwezi kurudi juu, inakaa chini ya maji.
Their stone has been tied on their neck, and the stone, when it goes, it cannot go up. It just sinks.
Naomba usiwazuie kuchimba, usiwazuie kuchimba kazini.
And I pray that do not stop them from digging. Do not stop them from digging.
Chochote wanafanya kinyume chako usiwazuie, ni majira yao.
Whatever that they are doing against your life, do not stop them. It is their season.
Kilichompatia Eliya ushindi, alijua majira ya Mungu.
Whatever gave Elijah victory, he knew the seasons of God.
Lakini manabii wa Baali hawakujua majira ya Mungu.
But the prophets of Baal, they didn't know the seasons of the Lord.
Eliya Mtishbi alitambua wakati wa Adamu na Hawa, Mungu alikuwa anaenda jioni,
And Elijah the Tishbite, during the time of Adam and Eve, the Lord was going in the evening.
alikuwa anaenda jioni, na ndio siku Adamu na Hawa wamekosea.
He was going in the evening. That was the day Adam and Eve, they have gone against the Lord.
Mungu alienda jioni akaita Adamu, Adamu.
And the Lord went in the evening and he called Adam, Adam.
Mungu hakuwa anaitana.
The Lord was not calling anyone.
Ukisikia aliita, ina maana kuna mahali walikutania, walikuwa na kutana, lakini amefika Adamu aonekana.
If you heard him calling somebody, it means that there is a place they met. There is a place they usually met. But he has gone and Adam is not seen.
Adamu, Adamu, Adamu.
Adam, Adam, Adam.
Akaona mshindo wa sauti umezidi, akasema Bwana, niko hapa, uko wapi?
He just had a voice and he said, Lord, I am here. Where are you?
Yani si kwamba Mungu hamuoni.
It is not that the Lord was not before they had done the sin.
Kabla hawajatenda dhambi, Mungu alijua, anajuaga mwisho, anajuaga mwisho kabla mwanzo.
The Lord knew it. He knows the end. He knows the end before the beginning.
Akasema Adamu mwenyewe,
And he said, Adam,
Bwana, nimejificha.
Lord, I have hidden myself.
Kwa nini umejificha?
Why have you hidden yourself?
Bwana, niko uchi, niko uchi.
Lord, I am naked. I am naked.
Sasa Eliya alijua, akawaambia tangulia, tengenezeni madhabahu, toeni sadaka.
And Elijah knew, and he told them, go before, just make an give an offering.
Lakini Mungu tutakaye muabudu
The Lord that we are going to answer,
si Mungu ambaye ataponya wagonjwa leo,
it is not the Lord who is going to heal the sick today.
si Mungu atapeana watu kazi,
It is not the Lord who is going to give jobs.
ni Mungu atakuja kuchukua sadaka.
It is the Lord who is going to come and take offering.
Na atakuja hapa kwa miguu, atakuja kwa moto.
And he will not come. He will not come with the legs. He will come by fire.
Mwenye atajibu kwa moto akichukua sadaka, huyu atakuwa Mungu.
The one will answer through fire when taking the offering. That is the Lord we are going to worship.
Sote tutamwabudu.
We are going to worship that God.
Ukijua majira ya Mungu,
If you know the seasons of God, you will rebuke the devil.
utakejeli shetani, utakejeli maadui, utawadharau.
You will rebuke your enemies. You will despise your enemies.
Unajua timing, unajua majira.
Do you know the timing? You know the season?
Oh, sikia.
Oh, listen.
Wakajenga madhabahu, wakatoa sadaka, wakaita Baali, Baali hakukuja.
They built an altar and they gave out their offering. They called the gods of Baal did not come.
Maandiko anasema ilipokuwa majira ya jioni
And the scripture says, when it was the evening time
ya kutoa dhabihu, majira ya jioni ya kutoa dhabihu, Eliya Mtishbi akajenga madhabahu, akakusanya mawe 12, Akajenga madhabahu kwa mawe 12 kuwakilisha kabila 12 za wana wa Israeli.
of giving an offering, during the evening time of giving an offering, and Elijah the Tishbite, he built an altar and he Gathered 12 stones and he built an altar in the 12 stones to represent the 12 tribes, the 12 tribes of Israel.
Akapanga kuni, akachukua ng'ombe, akachinja, akaweka, akawaambia mwageni maji, pipa la kwanza, pipa la pili, pipa la tatu.
And he laid there the firewood, and he took a bull, and he slaughtered it and placed it there. And he told them, and he said, pour water, the first tank, the second tank, the third tank.
Elia akaitana, alijua majira, na hii ndiyo ilimsaidia Daniel.
And Elijah called upon the Lord. He knew the season. And this is what helped Daniel.
Maandiko yanasema Daniel kwenye majira ya jioni, majira ya jioni ya kutoa dhabihu, Daniel majira ya jioni ya kutoa dhabihu, hapo ndipo malaika alikuja na kumgusa Danieli akasema, mtu niliyemwona akirushwa, Gabriel akanigusa masaa jioni ya kutoa dhabihu, akanigusa kwa paja, akaniambia, Danieli, mtu uliyependwa, nimetumwa kwako.
The Bible says Daniel, in the times of in the evening time of giving an offering, Daniel, in the evening season of giving an offering, that is when the angel came and he touched Daniel and said, a person that was been thrown, Angel Gabriel, he touched me in the evening of giving an offering. He touched my lap and he told me, Daniel, a person who is loved, I've been sent to you.
Kuna watu walijua majira, hata Bartimayo alijua majira Yesu atapita, akasimama njiani pale Yesu atapitia.
There are people who knew the season. Even Bartimaeus, he knew the season that Jesus will pass. And he stood by the roadside where Jesus will pass.
Na kwa sababu ya hiyo Bartimayo akaona, alijua majira ya Mungu.
And because of that, Bartimaeus got to see He knew the seasons of God.
Naomba Bwana akufundishe kujua majira yake.
I pray that the Lord will teach you to know it is your season.
Usijue majira ya watu, jua majira ya Bwana, jua majira ya Bwana.
Do not know the seasons of people. Just know the seasons of God. Know the seasons of God.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Yes. Hebu tusome hiyo Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 36.
Reading the book of 1 Kings 18 verse 36.
Kwa haraka tu msomaji.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, Ee Bwana, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndio Mungu wa Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Yes. Sema Bwana, ijulikane leo nimebarikiwa kwa sababu yako,
Declare that, Lord, let it be known that I am blessed because of you.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Sema Baba, na ijulikane katika jina la Yesu
Dear Father, let it be known in the mighty name of Jesus that it is my season.
ya kwamba ni majira yangu. Hey, nakupenda Roho Mtakatifu. Sikia hii.
I love you, Holy Spirit.
Kwenye majira ya Mungu yakifika kwa maisha yako,
In the seasons of God, when they get into your life,
Mungu atakupatia mzigo
the Lord will give you a burden, a burden of devoting yourself.
wa kujitoa. Ataweka mzigo wa kujitoa.
He will give you a burden of devoting yourself.
Yaani mahali wengine wanasema watafanya, wewe unasikia tukufanya tukiwa peke yako.
A place where people can say they cannot do it. You just feel doing it while you are alone.
Kwa wale watu mnaendaga mikesha, ikiwa umeshawahi kesha peke yako ama umeshaenda kesha wawili watatu,
To the people who go to the kesha. If you've ever gone for a kesha alone, or you've gone for a kesha 2 or maybe 3 people, that is the seasons of God.
ni majira ya Mungu na wewe.
The seasons of God with you.
Ni majira ya Mungu.
It is the seasons of God.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya, na ndio maana anakupatia mzigo.
There is something that the Lord wants to do. That's why he's giving you a burden.
Unafanya vitu isivyo kawaida.
You are doing people more than what people can do.
Mungu atakupatia mzigo kujitoa.
The Lord will give you a burden of devoting yourself to prayer, devote yourself to fasting, devote yourself into service, devoting yourself even with your money, devoting yourself in serving in any kind of.
Kujitoa kuomba, kujitoa kukesha, kujitoa kutumika, kujitoa hata kifedha, kujitoa kutumika kwa namna yoyote ile. Na ukifanya hawezi nungunika.
And when you do that, you will not complain. No.
Ukiona unafanya jambo na nungunika, sio majira ya Mungu, ni majira ya shetani hayo.
When you see you're doing something and you complain, that is not the seasons of God. It is the seasons of the devil.
Maana kama kuna kitu shetani hawezi fanya, kama kuna kitu hawezi ruhusu,
Because if there's something the enemy cannot do, if there's something he cannot allow you to do, it is for you to serve and to be blessed.
ni utumike ubarikiwe. Anataka utumike upatwe na hasara.
He wants you to serve and to get lost.
Chochote unafanya ukacomplain, ukanungunika, sio majira yako, ni ya shetani.
Anything that you're doing and you're complaining about it, it is not your season. It is the seasons of the enemy.
Anataka ufanye kazi ya hasara.
He wants you to do a work of loss.
Majira ya shetani.
The seasons of Satan, because the purpose of the devil, it is that the human being will not be happy, will not enjoy the purpose of God in their lives.
Maana makusudi ya shetani ni kwamba mwanadamu asifurahie makusudi ya Mungu kwa maisha yake. Mwanadamu asifanye mapenzi ya Mungu, afanye mapenzi yake.
The human being will not do the will of God. He does his own will.
Majira ya Mungu yakifika, Mungu atakupatia kujitoa kwa mzigo.
The seasons of God, when they get to you, the Lord will give you to devote. You'll devote yourself.
Kujitoa kwa mzigo.
You'll devote yourself in burden.
Mungu atakutoa chochote.
The Lord will give even the burden to give.
Mungu atasema, hautakataa, maana ni majira yake.
Whatever that the Lord will say, you will not stop it, because it is his own season.
Lazima utaconnect, maana alikupatia yako ukajiandaa.
You will have to connect, because he gave you your season and you prepared it.
Sasa yake yakija ni kukulipa, ni kukulipa na kukuzidishia.
And when the time comes, it is to pay you. It is to pay you and to increase you.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 22.
The book of Genesis chapter 22.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili.
Genesis 22 verse 1 to 2.
Wewe cheza, uko sawa, sio na shida, cheza tu good.
Genesis 22
Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Msomaji unaweza nisomea?
Inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Yes. Yes.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Aha.
Mstari wa 3, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza.
Kuchanja ni kupasua ama kukata kuni. Kukata kuni, akakata kuni twende. Ukisikia mahali kuchanja, sio kuchanja kule kwa waganga, kukata kuni.
When you hear something, it is breaking the wood.
Yes.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Asante, achia hapo tu. Kwenye majira ya Mungu anataka kumbariki Abrahamu zaidi.
In the seasons of God, the Lord wants to bless Abraham more.
Anataka kudhibitisha agano ni baba wa mataifa.
The Lord wants to affirm the covenant of becoming the father of the nation.
Mungu anamwambia, mchukua mwanao Isaka, nitolee sadaka.
The Lord is telling him, take your only child Isaac, give him as an offering.
Abrahamu hakuwa na maswali, maana ni majira ya Mungu.
Abraham did not have questions because it was the season of God.
Majira ya Mungu yakifika,
When the seasons of God are here,
Mungu huongea vitu ambavyo
the Lord always speaks things that you'll not have a doubt in it.
hautakuwa na doubt navyo. Hautakuwa na doubt.
You'll not have a doubt in them because it is his season.
Maana ni majira yake. Ni majira ya Mungu.
It is the seasons of God.
Wakati Mungu anamwambia nitolee sadaka kondoo na ng'ombe na mbuzi,
When the Lord is telling him, give him an offering, a lamb, a goat, and a cow.
kwenye Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na wa 10, yalikuwa ni majira ya Abrahamu.
The book of Genesis 15 from verse 1. It was the seasons of Abraham.
Lakini kwenye majira ya Mungu sasa, wakati Mungu amekuja anamwambia nitolee.
But in the seasons of God right now, when the Lord has come, is telling him, give it to me.
Majira ya Mungu, Mungu atakupatia moyo wa kutoa.
The Lord, in the seasons of God, the Lord will give you a giving heart.
Huwezi fanya vitu kwa kusukumwa, atakupa moyo wa kutoa.
You cannot do things for He will give you a heart of giving.
Tena hautatoa vitu vyenye upendi, utatoa vitu unavipenda kwa Mungu unayempenda.
And you will not give things that you don't like. You will give things that you love. In the Lord that you love.
Nasikia kuna kelele fulani hapo. Kuna kelele fulani. Sema amina.
Shout amen.
Majira Mungu akifika anakupatia mzigo wa kutoa.
When the seasons of God are here, He gives you a burden of giving.
Ukiona watu wanatoa mpaka watu wananungunika, ni majira ya Mungu kwao.
When you see people giving and people are complaining, it is the seasons of God to them.
Na wanaonungunika ni majira ya shetani.
And to the ones who are complaining, it is the seasons of the enemy.
Hebu angalia.
And look at this.
Hebu angalia.
Look at this.
Majira ya Mungu kwa Petero yalipofika, ili Mungu abadilishe historia ya Petero, yalipofika, Petero aliambiwa apeane.
What the seasons of God to Peter came. For the Lord to change the history of Peter. When the seasons came, Peter was told to give it out.
Aliambiwa Apeane, apeane chombo.
He was told to give it out, to give out the boat.
Maana Yesu alichagua chombo cha Petero, akakipanda, akaenda kuvua samaki.
Because Jesus chose the boat of Peter and he went He went and fished.
Alipomaliza sasa anamlipa Petero, akamwambia shusha nyavu kilindini mkavua samaki.
When he was done fishing, he is paying Peter back. He told Peter, and take your net that you may fish.
Petero akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, samaki zinavuliwa usiku wala sio mchana.
And Peter said, Master, we have worked for all night long, and the fish were fished during the night and not during the day.
Itawezekanaje mimi nishushe nyavu mchana
How will it be possible for me to cast down my net that I may fish?
nivue samaki? Haiwezekani.
It is impossible, God.
Lakini akasema, kwa neno lako nitashusha.
But he said, by your word, I will cast down my net.
Kwa nini nasema kwa neno lako?
Why is he saying by your word?
Kwa sababu ni majira ya Mungu.
Because it's the seasons of God.
Amepewa moyo wa kutoa.
He has been given a heart of giving.
Ule moyo alipeana nao chombo, hata alipovua samaki.
The heart that he gave the boat to Jesus while he was fishing the fish.
Tunaona Bible inasema akapunga mkono, akawaita wasaidizi, akaita watu.
Seeing the Bible say, he just waved the hand and he called the helpers. He called people.
Mbona hajawaita wakuje waoshe nyavu?
Why did he not call the people for them to come and wash the net?
Mbona hajawaita wakati wanaosha nyavu?
Why did he not call the people that he may wash the net?
Mbona hajawaita wakati anaosha nyavu?
Why did he not call the people while he was washing the net?
Lakini kwenye majira ya Mungu amepewa moyo wa kutoa, amebarikiwa mpaka anatoa.
But in the time of God, he has been given a heart of giving. He has been blessed up to
Anaita watu wafurahie na yeye, anaita watu ashiriki na wao zile baraka amepata.
people for today. He's calling people that he may come and them. He may come and I pray that the seasons of God, may the Lord bless you, that he may call your cousin, that he may call your sister, that he may call your brother.
Naomba majira ya Bwana Mungu akubariki. Uite makazini zako, uite dada yako, uite brother yako. Majira ya Bwana, naona kuna watu wanaitwa, kuna watu nawaita.
The seasons of God. I see that the people the Lord is calling. I see people you are calling.
Kile Mungu amefanya, unawaitia baraka, unawaitia mema, unawaitia, unawaambia njooni muone kile Mungu amefanya.
Whatever the Lord has done, I'm calling them for the blessing. You are calling them for the goodness. You are calling them. You are telling them, come and see what the Lord has done to me.
Siwezi elezea.
I cannot explain it.
Jamani, niseme nini?
Oh, what do I say?
Nilikuwa kwa rumu moja, sasa naishi rumu tatu, naishi nyumba rumu nne, rumu zingine hazina kazi.
I was in a single room. Right now, I'm in a three-bedroom house. I'm living in a four-bedroom house. At the other room that not come and see.
Njooni jamani, msife na njaa, hapa kuna chakula.
Do not die with hunger. There is plenty of food.
Naona unaitia watu manguo, unaitia watu viatu.
I see you people calling You are calling people for shoes.
Ni majira ya Bwana, ni majira ya Bwana, ni majira ya Bwana, ni majira ya Bwana.
It is the season of God. It is the seasons of God. It is the seasons of God. It is the seasons of God.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Tafuta watu wawili wapatie high five, wapatie tano tena tano.
Look for 2 or 3 people and give them a Give them a high five.
Nitakushangaa kama utaketi chini unakaa kama kiti kile kinakaa kwa stage ya kiondoki.
I will wonder if you sit down.
Tafuta mtu mpatie high five.
Look for somebody and give them a high five.
Tashangaa unakaa kama kiti cha stage
I will wonder if you are seated.
chenye akiondokagi mahali.
A seat does not be taken anywhere.
Hai, mwambie ni majira ya Mungu.
Tell them it is the seasons of God.
Mwambie jiandae kuita watu.
Prepare to call people.
Jiandae kuita watu.
Prepare to call people.
Jiandae.
Prepare.
Majira ya Mungu yakifika, Mungu atakuonyesha anakokupeleka.
When the seasons of God are here, the Lord will show you where He is taking you.
Majira ya Mungu, Abrahamu akaona mlima wenye ameambiwa na Mungu aende akatoe sadaka.
And Abraham saw a mountain that the Lord had told him, where he should offer the offering.
Majira ya Mungu yakifika, Mungu atakuonyesha watu wa sawa, atakuonyesha watu wa maana, watu wametumwa kwa ajili yako, watu wa maana, watu wa heshima.
When the seasons of God are here, the Lord will show you the right people. He will show you the meaningful people that are sent because of you. The important people, people of honor.
Mungu atakuonyesha, atakuonyesha kwa ndoto, atakupatia maono.
The Lord will show you. The Lord will show you in a dream. The Lord will give you the seasons of the Lord.
Majira ya Bwana, Mungu atakuonyesha.
The Lord will show you.
Kuna watu wataona.
There are people will see.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hey, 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 hey. Sema ya, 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 ya.
Ay, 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 ay.
Abrahamu akaona mlima.
And Abraham saw the mountain.
Maandiko yanasema katika mlima wa Bwana kunapatikana jawabu.
And the Bible says, in the mountain of the Lord, there's always answers.
Natangaza usiku wa leo, katika mlima wa Bwana kuna majibu ya mtu.
I declare that tonight, in the mountain of the Lord, there's the answers of somebody.
Abrahamu akapata majibu, akajenga madhabahu.
And Abraham got the answers. And he built an altar while he was offering Isaac.
Wakati anamtoa Isaka, sauti ikamwambia Ibrahimu, Abraham.
And a voice told him, Abraham, Abraham.
Sauti ikamuita ikamwambia, angalia nyuma, utaona sadaka, usimdhuru mwanao.
And a voice called him and he told him, look behind, you will see an offering. Do not harm your child.
Nimeona imani yako, jinsi unanipenda, Kumbe shida sio sadaka.
I have seen your faith, the way you love Me. Problem is not the offering.
Mungu alitaka Abrahamu apande mlima.
The Lord wanted for Abraham to go to the mountain.
Mungu alitaka Abrahamu apande mlima.
The Lord wanted Abraham to climb the mountain.
Natangaza ya kwamba kwenye maombi ya 40 days ni mlima wa mtu.
I declare that in the prayers of 40 days, it is the mountain of something.
Maombi ya 40 days ni mlima wa mtu.
The prayers of 40 days, it is the mountain of somebody.
Kuna Abrahamu wa leo, kuna mlima mbele yako, kuna mlima juu ya mtu, kuna mlima mbele ya mtu ambaye kuna sadaka.
There is the Abraham of today. There is a mountain ahead of you. There is a mountain over somebody. Mountain before somebody. And there is an offering.
Abrahamu alikuwa ameandaliwa kondoo ambaye atamchinja, akuchinja mwanaye.
Abraham was prepared. As a lamb that is slaughtered, he did not kill his son.
Ninatangaza ya kwamba kuna kitu Mungu ameandaa kwenye majira ya Bwana.
I declare that there is something the Lord has prepared in the mountain of God.
Kuna kitu Mungu anaandaa, kuna kitu Mungu anaandaa.
There is something the Lord is preparing. There is something the Lord is preparing.
Lazima kuandalie.
He must prepare for you.
Ni Bwana atakuandalia, ni Bwana atakuandalia, ni Bwana ataandaa, ni Bwana anaandaa.
It is the Lord will prepare. It is the Lord will prepare. It is the Lord is preparing. It is the Lord is preparing.
Sema power.
Shout power.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni nani huyo? Ni Abrahamu. Sema ni Abrahamu.
It is Abraham.
Katika mlima wa Bwana kunapatikana jawabu, kunapatikana jawabu.
In the mountain of God, there's always answers. There's always answers.
Maandiko yanauliza ni nani atapanda?
The scripture is asking, who will climb?
Ibrahimu alipanda katika mlima wa Bwana, kondoo alikuwa ameandaliwa.
Abraham went to the mountain, in the mountain of the Lord. The lamb was prepared.
Na tangaza ya kwamba katika mlima wako kuna kondoo Bwana anaandaa, kondoo majibu yako, kondoo wa kazi, kondoo wa biashara, kondoo wa ndoa.
I declare that in the mountain, there is a lamb the Lord is preparing. A lamb of your answer, a lamb of your work, a lamb of your business, a lamb of your marriage.
Maandiko yanasema Ibrahimu akafika, alipoitwa sauti akiwa ameinua mkono amchinje Isaac, Abraham akaitwa, akaitika.
The scripture is saying, and Abraham got there when he had a voice, while he was raising his hand, that he may kill the son. And Abraham, he was called, and he answered. When he answered, he just turned and he saw a lamb.
Alipoitika akageuka, akaona kondoo amefungwa pembe juu ya kichaka, amefungwa pembe.
He has been tied in a forest. He has been tied.
Natangaza kwenye maombi haya ya 40 days, Bwana aite watu, Bwana aite watu, aite watu.
I declare in these prayers of 40 days, may the Lord call people. May the Lord call people. May the Lord call people.
Natangaza Bwana aite watu, watu wenye moyo wa kumtumikia Bwana, watu wenye moyo wa ibada, watu wenye moyo wa maombi, watu wenye moyo wa kutumika, watu wenye moyo wa biashara, watu wenye moyo wa mafanikio.
I declare, may the Lord call people. The people with a heart of serving God. People with a heart of serving. People with a heart, a people prayer. People with a heart of serving. People with a heart of business. People with a heart of prosperity.
Bwana anaita.
The Lord is calling somebody.
Natangaza leo, Bwana anaita watu.
I declare tonight, the Lord is calling people.
Maandiko yanasema, maandiko yanasema
The scripture is saying, the scripture is saying,
atawaita kwa majina yao,
he will call people with their names.
atawaita kwa majina yao.
He will call them with their names.
Bwana atawaita kwa majina yao.
The Lord will call them by their names.
Kwa nini anawaita kwa majina yao?
Why is he calling them by their names?
Katika Isaya anasema utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana.
In the book of Isaiah it says, you will be called a new name, a new name that will be mentioned in the mouth of the Lord.
Atawaita kwa majina yao.
He will call them in their own names.
Maandiko anasema Bwana atawaita kwa majina yao, wataitwa kwa majina yao.
The scripture is saying, the Lord is calling them in their season. They will call by their names.
Naomba leo ukiwa umelala usikie Susan, usikie
I pray that tonight, while you are asleep, may you hear Ashuma, may you hear Ann Karanja, Ann Kalamba, may you hear Bruno Maram, may you hear, may you just hear Christine Baluka, may you just hear Milka Basi, may you just hear Job Joseph, may you hear them mentioned, Amos Joseph, may you just hear Jackson Watela, may you just hear Apostle Murwa, may you hear, may you hear the name, may you hear, may you hear your name being mentioned, may you hear your name being mentioned.
Ann Karanja, Ann Kalamba, usikie Bruno Mwara, usikie, usikie tu Christine Mbaluka, usikie tu Milika Pasi, usikie tu Jobu Joseph, usikie tu Amos Joseph, usikie tu Jackson Mwatela, usikie tu Apostoli Murwa, usikie tu, usikie tu, usikie tu, usikie tu, usikie tu Agnes Murwa, Agnes Mukanyika.
Agnes Murwa, Agnes Mkanyika, people are being called.
Watu wanaitwa. Oh, natangaza katika jina la Yesu, Bwana aite nyota yako, aite ndoa yako.
I declare in the mighty name of Jesus, may the Lord call you, may the Lord call you, may the Lord call people, may the Lord call people.
Bwana aite watu, Bwana aite watu. Usiku wa leo watu waitwe, watu waitwe.
Tonight, the people will be calling. The Lord is calling people.
Mungu aite huduma yako, biashara.
The Lord is calling people. Your ministry, your business.
Usikie tu ukiwa umelala, ukiwa umelala.
May you just hear while you are asleep, while you are asleep.
Mrs. Masua, Mrs.
Mrs. Masua, Mrs.
Masua, Mrs.
Masua, Mrs.
Masua.
Masua.
Oh, katika jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus.
Immaculate Mwadime, usikie tu Immaculate Mwadime.
Immaculate Mwadime, may you just hear Immaculate Mwadime.
Oh, weka jina lako Weka jina lako.
Oh, I've just put Your name. Just put your name.
Komenti jina lako hapo.
Just comment with your name.
Kwa damu ya mwana kondoo.
In the mighty blood of the Lamb.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Andika jina lako.
Just type your name.
Andika jina.
Just type your name.
Anasemaje?
What does he say?
Isaya 40:26.
Isaiah 40:26.
Isaya 40:26. Naomba msomaji uwe chap chap.
Isaiah 40:26.
Inasema, inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu na uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana mmoja isiyokuwapo mahali pake.
Naomba Bwana aziite.
I declare that the Lord will mention them.
Atawaita kwa majina yao.
The Lord is going to call them by their name.
Atawaita kwa majina yao.
The Lord is going to call them by their name.
Atawaita kwa majina yao.
The Lord is going to call them by their name.
Natangaza leo.
I declare today, the Lord is going to call them by their name.
Atawaita kwa majina yao. Atawaita kwa majina yao.
He's going to call them by their name.
Sema Baba.
Shout, declare, Father.
Sema Baba.
Declare, Father.
Niite kwa jina langu.
Call me by my name.
Saidie simu yangu, niite kwa jina langu.
Call me by my name.
Niite Bwana.
Call me, Lord.
Bwana uliyemwita Ibrahim, Bwana niite.
Lord. When you call Abraham, Lord, call me by my name.
Natangaza watu wanaitwa.
I declare the Lord is calling people.
Watu wanaitwa.
The Lord is calling people.
Watu wanaitwa kwa damu ya mwana kondoo.
The Lord is calling people. In the mighty blood of the Lamb, the Lord is calling people.
Watu wanaitwa. Ayayayaya. Anza kutangaza.
Start declaring.
Anza kutangaza mema juu ya maisha yako.
Start declaring good things over your life.
Anza kutangaza.
Start declaring.
Anza kutangaza.
Start declaring.
Sioni watu wanatangaza.
Start declaring good things.
Yaani watu wamo kanisani.
The people in
Jamani, usinifanye nikakushangaa.
I do not make me wonder.
Usinifanye nikakushangaa.
Don't let me wonder.
Usifanye nikakushangaa.
Don't let me wonder.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Anza kuomba.
Start praying.
Uliye kwa simu, ingia kwa Facebook, andika jina lako.
The ones in the phone, go to your Facebook page. Type your name.
Andika jina lako.
Type your name.
Andika jina lako.
Type your name.
Andika jina lako.
Type your name.
Jina lako.
Your name.
Sema Baba.
Declare Father.
Sema Baba.
Declare Father.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Leo natangaza, uliyemwita Ibrahim, niite na mimi.
Today I declare, the one who called Abraham, call unto me today.
Niite na mimi.
Call unto me today.
Niite Baba.
Call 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 me today.
Mwambie Baba niite.
Tell the Lord to call your name in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, e aliyekuumba Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu, wewe ni wa Mungu.
You are a person of God.
Hey. Kwa majira ya Mungu, Mungu anakutangaza kama mali yake, kama mali ya Bwana.
In the seasons of God, the Lord will announce you as a prophet. He's announcing you as a prophet.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hebu nisome msomaji yako.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu.
Sema mimi ni mali ya mwenyewe.
Declare that I am a property of God.
Hebu soma version ya Kizungu.
Isaiah 43 verse 1. But now, this is what the Lord says. He who created you, Jacob, he who formed you, Israel, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by your name. You are mine.
Majira ya Mungu yakifika, number 1, anaondoa uoga ndani yako.
When the seasons of God are here, the first thing, he takes away fear from your life.
Mambo yale uliyaogopa hautayaogopa.
The things that you are afraid of, you'll not be afraid of them anymore.
Hey. Anaondoa uoga, anaondoa kutokujiamini, anaondoa wasiwasi.
Takes away afraid. He takes away He takes away fear.
Majira ya Bwana anaondoa uoga, anasema usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu.
The seasons of God takes away fear. And he says, do not be afraid. I have delivered you. I have called you by your name. You are mine.
Mungu anaondoa uoga.
The Lord is taking away fear from you.
Watu wale uliowaogopa huwezi kuogopa tena.
People that you are afraid of, cannot be afraid of them anymore.
Huwezi ishi muoga.
You cannot live a life of fear.
Kila anafanya utaishi kwa kuheshimu watu,
Whatever he is doing, you will live a life of honoring people, but you will not live a life of fearing people.
lakini hautaishi kwa kuogopa watu. Maana kama kuna adui wa maisha, adui wa mafanikio ni uoga.
Because if there's an enemy of life, the enemy of prosperity, it is a fear.
Unasikia kufungua biashara,
You want to start a business, but it tells you, do not do the business.
inakwambia usifungue, utafilisika.
You will go bankrupt.
Unasikia kuoa, unaogopa, ukioa atakula nini?
You feel like getting married. You are afraid of getting married. When you get married, what will they eat?
Unasikia kuongeza mtoto mwingine, una watoto wawili ama mmoja, roho ya uoga, watakula nini?
You want to get another child? You have two child or one child. The spirit of fear. What will the kids eat?
Watasoma namna gani?
How will they go to school?
Unasikia kwenda driving school, roho ya uoga, utatoa wapi gari?
You want to go for a drive. The spirit of fear. Where will you get the car?
Kwenu hakuna hata baiskeli, gari itatoka wapi?
So you don't have, if you don't have a bicycle, where will the car come from?
Roho ya uoga, natangaza roho ya uoga inakuachilia, inakuachilia, inakuachilia.
The spirit of fear. I declare the spirit of fear. It is coming out of your life. It is coming out of your life. It is coming out of your life.
Roho ya uoga kutomtumikia Bwana, toka, toka, toka.
The spirit of fear. The fear of not serving God. Come out. Come out. Come out.
Roho ya uoga tunakuondoa, tunakung'oa.
The spirit of fear. We are taking you away. We are uprooting you.
Roho ya uoga tunakung'oa leo kwa jina la Yesu.
The spirit of fear. We are uprooting you today. In the mighty name of Jesus.
Roho ya uoga pasua na kupasua leo.
The spirit of fear. Break it now. I break it today.
Uoga wa biashara, uoga wa ndoa, uoga wa kuolewa, uoga wa kuoa, uoga wa kupata watoto, uoga wa kuendelea na masomo, na kuondoa leo.
The fear of business. The fear of marriage. The fear of getting married. The fear of money. The fear of having children. The fear of doing the school. I take you away.
Tunaondoa, tunaondoa uoga wa kufunga.
We are taking it away. We are taking fear away. The fear of fasting.
Kuna watu ambao wanaogopa atakufunga, anasema niko na ulcers, nitafunga namna gani?
There are people that they are afraid even to fast. They are saying, I have ulcers. Why will I fast?
Mimi siwezi.
I cannot do it.
Kama nitakunywa chai ama nifunge a half day, afunge half day.
If I will take tea or maybe a fast, half day. Fast for half day.
Roho ya uoga, roho ya uoga, hata mlango wake mtu ameshtuliwa,
The spirit of fear. The spirit of fear. Even their own door. And person is just, something has made them to be afraid.
kitu kimemshtua, nyumba yake anakimbia, anaipita, anakimbia.
In his own house, he runs away from it. He runs.
Roho ya uoga, watu wanakuonea, hata kama huwezi enda kushtaki, unaweza omba, lakini roho ya uoga, roho ya uoga inakunyima haki zako, inakunyima haki zako.
The spirit of fear. People are seeing on you. Even if you cannot go, you can pray. But the spirit of fear, the spirit of fear, it denies you your right. It denies you your right.
Amesema wewe ni mwanangu, wewe ni mwana, nimekuita kwa jina.
He has said, you are my child. You are my child. I have called you by your name.
Mungu amekuita.
The Lord has called you.
Majira ya Bwana yakifika, watu wanaitwa, wanatoka kwa madeni kama Lazaro.
The seasons of God, when they get to you, people are called. They are coming out of death, just like Lazarus.
Majira ya Bwana yalipofika, Yesu alienda kaburini.
The seasons of God, when it came, Jesus went to the grave.
Walipokuwa wanagonjeka, yalikuwa ni majira ya Lazaro na dada zake.
When they were getting sick, it was the seasons of Lazarus together with the sisters.
Walipokuwa kwa ibada, ibada ya matanga, yalikuwa ni majira ya huyu aliyekuwa na mzika.
While they were in the service of mourning, they were mourning. It was their season of the one they were burying.
Walipokuwa wanachimba kaburi, yalikuwa ni majira ya kuchimba kaburi.
While they were digging the grave, it was the season for them to dig the grave.
Lakini majira ya Mungu yalipofika, makusudi yake yaonekane.
But the seasons of God, when it came, the purpose of him, for the purpose to be seen, when he came there, he asked, where have you kept him?
Alipofika akauliza, mumemuweka wapi? Wakasema ananuka.
And they said, he is smelling.
Akauliza, Lazaro ako wapi?
And he asked, where have you kept Lazarus?
Ananuka.
He is smelling. And he asked again, where is Lazarus?
Akauliza, ako wapi? Wakasema Bwana yuko pale.
They said, Lord, he is there.
Kumaanisha unaweza enda mwenyewe, hata ananuka.
It means you can go because he is smelling a lot.
Oh, hawakujua majira ya Mungu.
They did not know the seasons of God.
Ako pale, hata tumeweka jiwe, ananuka.
He is there. We have even placed a stone. He is smelling.
Yesu akatembea akafika.
And Jesus walked out. He walked and got there.
Alipofika pale akasema, liondoeni jiwe, ondoa jiwe.
When he got there, and he said, take away the stone. Take away the stone.
Kazi ya kuondoa jiwe ilikuwa ni majira yao.
The work of taking away the stone, it was their season.
Kazi ya kuita Lazaro ni majira ya Yesu.
The work of calling it was the season of Jesus.
Amenituma Kazi ya kufanya window shopping, hiyo ni yako.
He has sent Me, the work of doing for window shopping, that is your work.
Kazi ya miujiza, hiyo ni yake.
The work of miracle, that is his work.
Rika kaka kaka.
In the name of Jesus, the work of fasting, that is your work.
Kazi ya kufunga, hiyo ni yako. Kazi ya maombi, hiyo ni yako.
The work of prayer, that is your work.
Kazi yake ni majibu.
Work is the answer.
Oh, ni majibu.
Oh, his work is the answer.
Akaita Lazaro, akasema, Lazaro, Lazaro, njoo nje.
He called Lazarus and he said, Lazarus, Lazarus, come out.
Aliyekuwa amekufa jamani, akatoka akiwa na sanda, akatoka, akatoka.
The one who had died, a man came out. While he was having the sandals, he came out. He came out. When he came out, they found their season, and he asked them, open up the clothes, open up the leso, and let him go, because that is their work.
Alipofika nje, wakapata majira yao. Akawaambia, mfungueni sanda, mfungueni leso, mwacheni aende, maana hiyo ni yao. Wakafungua sanda, wakafungua leso.
And they opened the leso. They opened the leso.
Natangaza leo majira ya Bwana yaite huduma, yaite ndoa, yaite biashara, yaite mtaji,
I declare today, the seasons of God is going your ministry. They may call your marriage. It may call your business. It may call your capital.
yaite mtaji, yaite mtaji.
May call your capital. It may call your capital.
Majira ya Bwana tunaita majibu yako, tunaita vipawa, tunaita huduma, tunaita miujiza.
The seasons of God. We are calling your answers. We are calling the gifts. We are calling the ministry. We are calling the miracles.
Majira ya Bwana tunaita madestiny helper.
The seasons of God. We are calling it a destiny helper.
Kila Lazaro wa maisha yako aliyeuawa, hiyo biashara walioua, wateja walioua, ndoto yako walioua wakazika.
Every Lazarus of your life that has been killed, that business that they killed, the that they killed, your dream, the one who killed, and they buried it.
Bwana anauliza, walizika wapi?
The Lord is asking, where did you keep?
Bwana anauliza, walizika wapi?
The Lord is asking, where have you kept it?
Bwana anasema, ondoa jiwe, ondoa jiwe leo, ondoa jiwe lako, ondoa jiwe.
The Lord is saying, bring away the stone. Take away the stone today. Take away your stone today. Take away the stone.
Kila mtu ana jiwe, ana jiwe la muujiza wake, ana jiwe la kuondoa.
Everyone, he has a stone. He has a stone and their miracle. He has a stone of taking away the first thing.
Number 1, ilo jiwe linakwambia hautaweza.
That stone is telling you, you will not do it.
Number 2, jiwe linakwambia umeombewa mara ngapi, umeombewa mara ngapi, umetabiriwa mara ngapi, deliverance mara ngapi, umeangushwa mara ngapi, umefungwa leso mara ngapi.
And number two, the stone is telling you, how many times have you been prayed? How many times have you been prayed? How many times have they prophesied? How many times have you been delivered? How many times have you fallen down? How many times have they been killed?
Aya, aya, aya.
Aye, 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 aye.
Ni vile walisema alipokuwa mgonjwa mbona hakukuja?
Whatever they said, while he was sick, why did he not come?
Vile amekufa na ameoza ndiye anakuja.
The way he has died and is rotting, it's when he's coming.
Ho, nimetuma kwa mtu.
Oh, I've been sent to somebody.
Yawezekana jiwe lako, yawezekana jiwe lako.
It could be that the stone, your stone. It could be your stone. You are saying,
Unasema certificate ziliibiwa,
the certificates were stolen.
mtihani wangu uliibiwa, grade yangu sio vile nilifanya mtihani.
My KCPE results were stolen. The grades is not what I did.
Hilo ni jiwe, hilo ni jiwe.
That is a stone. That is a stone.
Yawezekana jiwe lako ni grade uliyopata, grade ulionayo, grade uliyopata imekuwa jiwe, inakuongelesha.
That could be your stone. It is the grade that you got. The grade that you have. The grade that you got. It has become a stone. It is speaking to you.
Jiwe linaloongea, jiwe lenye linaongea linakuambia watu wa D wanaendaga wapi, watu wa C, watu wa E wanaendaga wapi.
The stone that is speaking. A stone that is speaking. It is telling you, people of D, where do they go? People got a C grade. People of E grade, where do they go?
Nina ujumbe, nina ujumbe.
I have a message. I have a message.
Huyu mwanaume anaitwa Yesu, anaitwa Yesu.
This man is called Jesus. He's called Jesus.
Alisumbua wasomi,
He disturbed the learned people.
alisumbua wasomi, watu graduate, watu
He disturbed the learned people. People who are graduates. People that
ambao wame qualify kimasomo.
they are qualified people. Qualified in education.
Aliwasumbua, wakasema hekima alionayo ametoa wapi?
He disturbed them. And they said, the wisdom that he has, where has he gotten it from?
Elimu hii, miujiza anafanya ametoa wapi?
This wisdom, the miracle is doing, where is he getting it from?
Mambo anafanya, mahubiri anahubiri, mahubiri yake si ya kawaida, mafundisho yake si ya kawaida.
The things he is doing, the preaching that is preaching, the preaching, it is not just normal preaching. The teaching, it is not just normal teaching.
Tunamjua mtoto seremala, mtoto Yusufu na Maria, huyu kijana wa Kikamba, huyu kijana wa Kitaita, huyu msichana wa Kiluya, huyu msichana wa Kimeru, wa Kikuyu.
We know him. He's a son of a carpenter, a son of Joseph, out with Mary, this young man of a Kamba, this man of a Taita man, and this lady, a Taluya lady, this lady, a Meru lady, a Kikuyu lady.
Huyu hana baba, ako na mama peke yake, mtoto single mother, mtoto single mother.
He does not have a father. He just has the mother, a single mother, child of a single mother.
Atatuambia nini?
Where what will they tell us?
Wanasema Tunamjua.
They say We know him.
Sikia nimesema, Yesu yule yule aliyesumbua watu tunamuona ndani ya Petero, ndani ya Petero na Yohana wanatembea masaa saa 9, wanaenda ibada, wanakuta kiwete wa miaka 40 hajawahi tembea, anawaambia naomba sadaka.
Listen, I have said, Jesus is the same, the one who disturbed people. I've seen the life of Peter, in the life of Peter and John. They were walking and during the 10 a.m., they are going for the service. They are finding the lame man of 40 years. He has never walked, and he's telling them, I pray for the offering.
Wakamwambia hatuna sadaka, tulicho nacho tutakupatia kwa jina la Yesu, inuka na uende.
And they told him, we do not have money. Whatever we have, we will give it to you. In the name of Jesus, arise and walk.
Wakamkazia macho, wakamwambia
And they told him,
kwa jina la Yesu wa Nazareth, inuka na utembee na uende.
in the name of Jesus of Nazareth, arise and walk and go away.
Watu ambao hawakujua hata kuandika majina yao.
The people that they did not know even to write their own name.
Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume kwenye mlango wa 3 na mlango wa 4, maandiko yanasema Petero na Yohana hawakuwa na elimu, hawakuwa na elimu, hawakuwa na elimu.
The scripture is saying in the book of Acts, Acts chapter 3, Acts 1 verse 4, the Bible is saying Peter and John, they did not have education. They were not learned people. They were not learned people.
Ina maana kwamba watu wasiosoma walihangaisha.
It means that their people were not qualified. They were very disturbed.
Hiyo D ulionayo, grade ya D, unaweza hangaisha wanasayansi wakubwa.
And the thing that you have, the girl that you have, you can disturb people. The scientific people.
Hiyo C ulionayo, hiyo E ulionayo, Mungu anaweza itumia ukafanya mambo makubwa katika jina la Bwana.
The C that you got, the T that you got, the Lord can use it that you may do marvelous things in the mighty name of the Lord.
Petero mlango wa 3 mstari wa 6. Lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupa, ndicho nikupacho. Sorry, ndicho nikupacho. Akasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama na uende. Leo natangaza usimame kwenye majira ya Mungu.
Today I declare that you may arise in the season of God.
Asimamishe biashara, asimamishe ndoa, asimamishe huduma yako, asimamishe maono, asimamishe kazi yako, asimamishe bahari, agawanye bahari juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
May arise your business. May he stand from your marriage. May he rise your ministry. May he rise your vision. May he rise your job. May he rise your brand. That he may take over your life. Name of Jesus.
Vitu vinagawanyika.
People are parting ways.
Sema power.
Shout power.
Hebu nisome msomaji, soma yako.
Nitasoma. Lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Ambia mtu leo simama.
Tell somebody arise.
Mwambie simama tena.
Tell somebody arise again.
Mwambie simama tena.
Tell somebody arise again.
Mwambie simama tena.
Tell somebody arise again.
Mwambie simama tena.
Tell them arise again.
Simama tena.
Arise again.
Watu wanaosimama ni watu walio chini, watu walioketi, watu waliolazwa.
The people are rising are people who are down. People who are seated down. People who are made to sleep.
Lakini nimetumwa na ujumbe.
But have been sent with a message.
Nimetumwa na ujumbe kwenye majira ya Mungu.
I've been sent with a message in the seasons of God.
Mungu akakuinue tena.
May the Lord arise you again.
Mungu akuinue tena.
May the Lord uplift you again.
Natangaza ya kwamba jina lako litajwe.
I declare that your name will be mentioned.
Mungu akutambulishe.
May the Lord acknowledge you.
Mungu akutambulishe.
May the Lord announce you.
Mungu akutambulishe.
May the Lord announce you.
Sema power.
Shout power.
Anza kuongea na Bwana.
Start speaking with the Lord.
Anza kuongea na Bwana.
Start speaking with the Lord.
Anza kuongea na Bwana.
Start speaking with the Lord.
Ongelesha kila hali juu ya maisha yako.
Speak to every situation over your life.
Iongeleshe.
Speak to the situation.
Iongeleshe.
Speak to it.
Ongeleshe hiyo hali.
Speak to the situation.
Iongeleshe.
Speak to the situation.
Iongeleshe.
Speak to the situation.
Iongeleshe. Kwenye majira ya Mungu, Mungu atakutengenezea nafasi.
In the seasons of God, the Lord will make a position for you.
Sema nafasi.
The Lord will prepare position for you.
Mwanzo 26:24.
The book of Genesis 26:24.
Nataka kuomba na watu.
I want to pray with people.
Majira ya Mungu, baadhi ya vitu ambavyo yanaleta, yanakutengenezea nafasi.
The seasons of God. Among the things that the Lord is bringing, He is going to put a position for you.
Nafasi.
He's preparing a position for you.
Nafasi.
A A position for you.
Mwezi wa 5 unapoishi,
In the fifth month while we are ending it, in the sixth month, receive the position.
mwezi wa 6 pokea nafasi. Tusome msomaji.
Mwanzo 26 mstari wa 24 inasema, Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Yes. Now. Oh, hey. Hebu soma 22.
Mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Nitarudia. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania.
Aha.
Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi.
Rehoboth. Asante. Hey. Ayayayayaya. Hey. Akachimba kisima kingine.
And they digged another well.
Ina maana kuna visima vilikuwa, wakamnyang'anya, wakavichukua, lakini Mungu wa mbinguni akafanya nafasi kwa kisima kimoja kinachoitwa Rehoboth.
It means there are wells that were there, and they snatched him from away, and they took away the wells. But the Lord of heaven made another plan in just one well that is called Rehoboth.
Natangaza Rehoboth, natangaza Rehoboth, natangaza Rehoboth, natangaza Rehoboth juu ya maisha yako kwenye majira ya Mungu.
I declare Rehoboth. I declare Rehoboth. I declare Rehoboth. I declare Rehoboth over your life. In the seasons of God,
Mungu atakufanyia nafasi.
the Lord will put a position for you.
Yawezekana umenyang'anywa nafasi, nafasi ya ndoa, mlango wa biashara, wameficha barua yako, wakapeana watu wao.
It could be your position that is snatched away from the position of your marriage, the position of your business. They have hidden your letters and have given position to people.
Nafasi ya masomo wakachukua ili ufeli.
They have been given the position. They took it away from you so that you may fail.
Nataka kusema Mungu hajaishiwa na visima, hajaishiwa na visima.
I want to say, the Lord has not finished with the Lord. The wells are not over with the Lord.
Kuna Rehoboth, Rehoboth inakuja, kuna Rehoboth, kuna Rehoboth.
There is a Rehoboth. A Rehoboth is coming. A Rehoboth is coming. A Rehoboth is coming.
Nafasi yangu, nafasi yangu.
In my position. My position.
Hey!
Hey, I declare position over my children, over my wife, over my siblings, over my spiritual sons and daughters, over my partners.
Natangaza nafasi juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu, juu ya ndugu zangu, juu ya wanangu wa kiroho, juu ya partners. Nafasi ndiyo hiyo, ndiyo hiyo sasa inakuja kwa jina la Yesu.
A position. It is coming to you. It is coming. It is coming. In the name of Jesus, I declare it is coming.
Natangaza inakuja, nafasi inakuja kwa damu ya mwana-kondoo.
A position is coming to you. In the mighty name of Jesus.
Power, power katika jina la Yesu.
Power. Power. In the name of Jesus Christ.
Mungu atafanya nafasi.
The Lord is going to prepare a position for you.
Ambia mtu hata ibada ikikatika live, Mungu hajakata anointing juu ya mtumishi wake.
Tell somebody, even if the service will not air live, the Lord has not cut the anointing over the servant.
Anointing haijakatika.
The servant's anointing has not been cut.
Walipomweka Yesu kaburini, walidhania wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea mbele.
When they kept Jesus in the grave, they thought they have overcome. But instead of it, gospel goes continue.
Injili inaenda hata kama ibada imekatika live, mbingu haijakata.
The gospel is continuing. Even if the service has not gone live, the heavens has not cut.
Natangaza leo kwa damu ya mwana-kondoo, Rehobothi yako, Rehobothi yako, Rehobothi yako inakuja.
I declare that in the mighty blood of the Lamb, I Rehoboth, I Rehoboth you, you are Rehoboth is coming.
Sema power.
Shout power.
Yes. Mungu akafanya nafasi.
And the Lord prepared a position.
Naomba Mungu akupatie nafasi.
I pray that the Lord will give you a position.
Mungu akupe nafasi.
The Lord will give you a position.
Mungu akupe nafasi.
The Lord will give you a position.
Kuna watu Mungu atawapatia nafasi.
There are people that the Lord is going to give them a position.
Kuna watu watapewa nafasi na Mungu.
There are people that the Lord is going to give them a position.
Nafasi uliyopewa na Mungu hakuna mwanadamu anaweza kunyang'anya.
The position that you are given by the Lord. There is no human being who can snatch it.
Hakuna.
There is no one.
Na ndio unaona hata vyombo vikisumbua, anointing ninachemka zaidi.
And that's why when you see the anointing is failing.
Maana kile napeana leo ndicho nitapeana kesho, kesho kutwa mtondo na mtondogo bado.
Because whatever I am giving today is what I will give tomorrow. I will give the other day, and the other day. Days that are still 2026, 2027, 2020, 2020, 2050, 2026, 2027.
2026, 2027, 2030, 2040, 2050, 2026, 2027. Tunatangaza fire.
We are declaring fire, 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 fire.
Tunatangaza fire. Tunatangaza fire. Sema fire. Sema Rehoboth.
Rehoboth.
Mungu wa mbinguni aishie na kutawala.
The Lord of heaven, the one who lives and reigns, even if the instruments will disturb us, the enemy has been fought down.
Hata vyombo vikisumbua, adui amekanyagwa. Hey, akachimba kisima kingine, hicho hawakukifukia, hicho hawakumnyang'anya.
He has dug another well. That dug, they did not snatch it away from him.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, hawakugombania, yani hawakuchukua.
And he went and dug another well. They did not quarrel because of it. They did not take it.
Hey, naomba kile Mungu atakupatia nafasi, hawatakigusa hicho.
I pray that the Lord is going to give the chance. They will not take that away.
Hicho hakitaguswa, hicho hakitaguswa.
It will not be taken away. They will not take that chance.
Mimi nasema na mtu, hicho hawatagusa, hawatagusa hao, hawatagusa.
I declare to somebody, they will not touch it. They will not touch themselves. They will not touch themselves.
Sema mtagusa.
Shout, you will not touch.
Tembea ukisema watagusa, tembea ukisema watagusa.
I will not touch. Walk, say they will not touch.
Hawatagusa ndoa yangu, hawatagusa biashara, hawatagusa kazi yangu, hawatagusa maono yangu, hawatagusa, hawatagusa, hawatagusa huduma yangu.
They will not touch my marriage. They will not touch my business. They will not touch my work. They will not touch my vision. They will not touch it. They will not touch it. They will not touch my prophesy to your prophesy, prophesy, prophesy where you are going.
Tabiria anga yako, tabiria, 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 tabiria kule unaenda. Baba, natangaza sitakuwa mhubiri tu wa Nairobi peke yake.
Father, I declare that I will not just be a preacher of Nairobi alone.
Natangaza ya kwamba nitatembea mataifa katika jina la Bwana.
I declare that, Lord, I will go to nations in the name of Jesus.
Vile Mungu unatembea ndivyo nitasafiri, ndivyo nitapanda ndege, ndivyo nitasafiri mataifa ya nje, ndivyo nitatembea kaunti tofauti, ndivyo nitatembea huduma tofauti.
The way, Lord, you walk, that is how I travel. That is how I fly aeroplane. That is how I travel to other nations. That is how I walk all the countries. That is how I walk in different ministries.
Kwa jina la Yesu, omba, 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 omba.
In the name of Jesus, pray, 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 pray.
Watu waombe.
People should pray.
Mtu atabirie maisha yako.
People should prophesy to their own life.
Chimbua kisima chako, chimbua sasa, chimbua kisima, chimbua kingine, chimbua mbinu mpya, mbinu mpya kutumika.
Redig your well. Redig it now. Redig your well. Redig another well. Redig a new website. A new thing to be used.
Chimbua, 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 chimbua mbinu mpya, mbinu ya maombi, mbinu ya kutabiri.
Redig, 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 redig. Dig, dig a new way. Dig a new way of prayer. Without prophesying.
Chimbua, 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 chimbua mbinu mpya, chimbua.
Dig, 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 dig. Dig a new way.
Natangaza Nairobi natoboa kwa damu ya mwana kondoo.
Dig a declare. In the mighty blood of the Lamb, I will go to the nation.
Nitaenda kimataifa, nitaenda kimataifa kwa jina la Yesu.
I will go nationwide. In the mighty name of Nairobi, I redig all the spiritual things, spiritual
Nairobi nachimbua visima vya kiroho, kisima cha wanangu, kisima cha miujiza, cha watu kuokoka, watu kupona, watu kukombolewa.
people getting saved, people getting healed, people being saved.
Chimbua, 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 chimbua katika jina la Yesu.
Dig, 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 dig in the mighty name of Jesus.
Chimbua kwa damu ya mwana kondoo, chimbua kwa damu ya mwana kondoo, chimbua katika jina la Bwana.
Dig in the mighty blood of the Lamb. Dig in the mighty blood of the Lamb. Dig in the mighty blood.
Chimbua kisima, chimbua kisima, kisima cha maombi, kisima cha biashara, kisima cha masomo, kisima cha maono yako, kisima cha ndoto yako.
Dig that well. Dig that well. The well of prayers. The well of your business. The well of your education. The well of your vision. The well of your dream.
Nataka kuona watu wanachimbua.
I want to see people that are digging.
Chimbua akili ya mtoto wako kimasomo, chimbua ufahamu wake, masomo ya mwanao, degree ya mwanao, masters ya mwanao, PhD ya mwanao, ya brother yako, mtoto wa dada yako, mtoto wa ndugu yako.
Dig now of the mind of your children in your education. Dig the understanding, their school education, the degree of your child, the masters of your child, the PhD of your life, of your brother, a child to your brother.
Chimbua, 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 chimbua kwa jina la Yesu.
Dig, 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 dig. Dig in the name of Jesus.
Chimbua kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Dig, dig. In the mighty blood of the Lamb. In the name of Jesus. Mighty blood of Jesus.
Nakwambia chimbua.
I tell you, dig.
Baba, nachimbua kila maono yaliyozikwa, kila maono yaliyouawa, kila kisima cha mafanikio, kisima cha magari, magari ya huduma, magari ya wanangu, wanangu wa kiroho, magari yao, biashara zao, ndoa zao, watoto wao, tunachimbua leo.
Father, I dig every vision that have been buried, every vision that have been killed, every well of my prosperity, the well of the cars of the ministry, of the cars of my of my spiritual sons, their cars, their business, their marriages, their children. We are redigging it.
Maono yako nachimbua leo.
They have your vision. We are redigging it.
Kila ndoto mbaya tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa.
Every bad dream, we are taking it away. We are taking it away. We are taking it.
Yeah!
Hey!
Yeah! Tunaondoa, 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 tunaondoa chochote ameweka kwa kisima chako, kila takataka, kila mizigo walioweka, tunatoa, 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 natoa, natoa, natoa kila maneno mabaya, Chochote walitamka kwamba sitafanikiwa, kwamba sitaendelea, sitaenda mbali kihuduma, kwa damu ya mwana kondoo naondoka.
Are we taking it away? We are taking it away. We are taking away anything that have kept in your well, any dirtiness, any burden that they kept, we are taking them out. And we are taking them out. Every bad Whatever that they spoke, that I will not prosper, that I will not do well, that I will not go far in my ministry, in the mighty blood of the Lamb. It is going. We are coming out.
Tunatoka ndani, tunatoka ndani, tunatoka ndani kwa jina la Yesu.
We are coming out. We are coming out. The mighty name of Jesus.
Tunaamuru chemi chemi, chemi chemi, chemi chemi, chemi chemi kwenye visima vyetu, chemi chemi kwa kisima changu, chemi chemi za miujiza, chemi chemi za miujiza.
We are declaring every the spring, the spring, the springs to our well, springs to my well, the springs of miracles, the springs of miracles.
Watu wataokoka, watu watapona, watu watakombolewa, watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanaokolewa, viwete wanatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, mabubu wataongea, mabubu wananena, bubu wananena, kifafa watu wanapona, kifafa watu wanapona, roho ya kifafa, uenda wazimu, watu wanapona, roho ya uenda wazimu, watu wanapona, HIV watu wanapona, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, watu wanapona, vidonda vya tumbo, shida ya figo,
People will get saved. People will be healed. People will be delivered. People are being delivered. People are getting healed. People are being saved. The lame are walking. The blind will see. The dumb will hear. The dumb will speak. The dumb are speaking. The dumb are speaking. Are the ones with people are getting healed. The leprosy, people are getting healed. The spirit of epilepsy, the spirit of madness, people are getting healed. The spirit of madness, people are getting healed. HIV, people are getting healed. The sickness of diabetes, the sickness of pressure, people are getting healed. Are the ulcers, the problem with your kidneys, people are getting healed.
watu wanapona, shida ya figo, watu wanapona, wanapona figo, wanapona shida ya maini, shida ya mapafu, shida ya kifua, watu wanapona kwa jina la Yesu.
The problem with your lungs, people are getting healed. They are getting healed. They are getting healed. The problem with their liver, the problem with their lungs, the problem with their chest, people are getting healed. In the name of Jesus, they are getting healed.
Wanapona, wanapona, watu wanapona kwa damu ya mwana-kondoo.
They are getting healed. People are getting healed. In the mighty blood of the Lamb.
Kisima cha mtu, chimbua, chimbua, chimbua.
Redig, redig, redig.
Siwezi jua kisima chako ni cha aina gani.
I will not know what the kind of well.
Oh, Yakobo akachimbua, Isaka akachimbua.
And Jacob redig. And Isaac redig.
Huyu ni Isaka, akakiita Rehoboth.
This is Isaac. He called the well Rehoboth.
Rehoboth inamaanisha nafasi.
Rehoboth means a new place.
Rehoboth inamaanisha nafasi.
It means a new place.
Nafasi inamaanisha nafasi.
A new place. It means a place.
Mungu anafanya nafasi, anatengeneza nafasi, anatengeneza nafasi, anatengeneza nafasi.
The Lord is making a place for you. He is making a place for you. He is preparing a place for you. He is preparing a place for you.
Rehoboth inamaanisha nafasi.
A Rehoboth means a place.
Kuna nafasi ya mtu, kuna nafasi.
There's a place of somebody. There's a place.
Naomba ualikwe mahali haukutarajia, uitwe kwa watu wakuu, watu haukutarajia ungeitwa kwao.
I pray that you may be called a place you'll never expect. With people, with the prominent people, people who do not expect that you be called to them.
Natangaza kwa jina la Yesu, Mungu ananifanyia nafasi.
I declare in the name of Jesus, the Lord is preparing a position that I may be seated with the king.
Nitaketi na wakuu, nitaitwa mikutano ya watu wakuu, watu wakuu wa kitaifa.
I will be called with the prominent people of the nation.
Nitaitwa kwa wafalme, nitaitwa mbele ya wafalme, mbele ya wakuu wa nchi, wakuu wa kidini, wahubiri wakubwa wakubwa,
I be called to the king. I be called before the king, before the kings of this world. They call the kings of this religion, the big preachers, the very big preachers, the very big preachers.
wahubiri wakubwa wakubwa, wahubiri wakubwa wakubwa, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I'm be called to them in the mighty blood of the Lamb.
Naitwa kwao kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I will be called to them.
Naitwa kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are calling the big churches that have been lifted by the Lord.
Unaitwa kwao makanisa makubwa yaliyoinuliwa na Bwana. Natangaza nafasi, krusedi kubwa Baba ananiandalia, Jehova ananiandalia nafasi ya mikutano kwa mastadium kwa jina la Yesu.
I declare place, a big crusade. God is preparing for me. Jehovah is preparing for me a place of the meeting of this in the stadium. In the name of Jesus, I declare.
Natangaza, natangaza katika jina la Bwana.
I declare in the name of the Lord.
Mungu analeta nafasi, watu wanapewa nafasi.
The Lord is bringing a place. The Lord is giving people a place.
Majira ya Mungu yanaandaa nafasi, yanaandaa nafasi.
The seasons of God is preparing a place. Is preparing a place.
Majira ya Mungu.
The seasons of God.
Oh, katika jina la Yesu, pokea nafasi yako leo.
In the mighty name of Jesus, receive your place today.
Pokea Rehobothi yako, Rehobothi yako, Rehobothi yako.
Receive your Rehoboth today. Receive your Rehoboth today. Receive your Rehoboth today.
Na kutumu kamiliki vitu vikubwa, na kutumu kamiliki baraka, na kutumu kamiliki utajiri, na kutumu kamiliki mema, na kutumu kafanikiwe.
I am sending you to go and possess big things. I am sending you to go and possess your blessing. I am sending you to go and possess prosperity. I am sending you to go and possess good things. I am sending you to prosperity.
Jambo la ingine, Na majira ya Mungu akifika,
When the seasons of God are here,
Mungu atakufungulia malango.
the Lord will open doors to you.
Atakufungulia milango.
He will open doors to you.
Hey! Ufunuo 3 mstari wa 8.
The book of Revelation 3 verse 8.
Majira ya Mungu yakifika,
When the seasons of God are here, whatever it shows,
kile kinaonyesha ni milango atakayokufungulia.
it is the door that he will open to you.
Wakorinto, Ufunuo 3:8, msomaji wangu.
The book of Corinthians, the book of Revelation 3 verse 8.
We tumia yako, usiende na speed ya kompyuta mwanangu, please. Jua ile ni chuma, saa ingine network inaleta shida. Yes.
Ufunuo 3:8. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
Hey. Hey, hey. Hey, hey. Sema ya.
Yeah.
Anayajua matendo yako.
He knows your deeds.
Hebu andika comment ya kusema Mungu, unajua matendo yangu.
Just write a comment that, Lord, you know my deeds.
Unajua maisha yangu.
You know my life.
Unajua ninavyokupenda.
You know how I love you.
Unajua ninavyokuabudu.
You know how I worship.
Unajua ninavyokutafuta.
You know how I search for you.
Hey. Anasema tazama, hey, nimekupa mlango uliofunguliwa, hey, mbele yako ambao hapana awezaye kufunga.
He says, behold, I have given you a door that has been opened ahead of you, that there will no one close it.
Hey! Hey!
Hey, they will not close that door.
Hawatafunga.
They will not close that door.
Hawatafunga. Nimetumwa nitangaze, hawatafunga.
Sent to declare, they will not close that door.
Majira ya Bwana hawatakufungia milango.
The seasons of the Lord, they will not close the door for you.
Watafunga simu, hawatafunga milango.
They will close their feet. They will not close the door.
Watafunga stima, hawatafunga milango.
They will switch the electricity. They will not close the door.
Watafunga network, hawatafunga mlango.
They will switch off the network. They will not switch the door.
Watafunga internet, hawatafunga mlango.
They will switch the They will not close the door.
Hawatafunga mlango.
They will not close the door.
Ayayayayaya.
Ay.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mungu amenituma niambie mtu,
The Lord has sent me to tell somebody, when the seasons of God are here,
majira ya Mungu yakifika, amefungua milango.
He has opened the doors. He has opened the door.
Amefungua mlango. Mwimbaji mmoja akasema, walitufungia mlango, Bwana amefungua malango.
One singer sang and said, they closed the door, but the Lord has opened doors.
Akasema walitupimia maji kwa vikombe, Bwana akatupatia matangi.
And he said, they just went for water, and the Lord has given us tanks.
Hey, hey. Walitupimia maji kwa vikombe, Mungu ametupatia mito.
They measured water for us. The Lord has given us rivers.
Mungu ametupatia mito.
The Lord has given us rivers.
Mwingine akasema ndege wana viota vyao,
And somebody said, the birds have their nests.
ndege wana viota, wanadamu wana nyumba, lakini kobe anatembea na nyumba yake, anatembea na nyumba yake.
The birds have their nests. The human beings have home. But I he walks with his own house. He walks with his own house.
Natangaza, tembea na mlango wako mahali popote utaenda, milango itafunguka.
I declare, may you walk with your door. Wherever that you will go, may the doors be open.
Mwimbaji mmoja akasema, ni Bwana amefanya, kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
One singer sang and said, it is the Lord who has done it. Everyone who has breath, let them praise the Lord.
Ni Bwana amefanya, ni Bwana amefanya.
It is the Lord who has done it. It is the Lord who has done it.
Nimeona watu watasema,
I have been seen people will say,
watu watasema,
people will go, you are going to say,
ni nani aliyemtendea?
who is the one who has done it?
Ni Bwana amefanya.
It is the Lord who has done it.
Ninaamuru usiku wa leo, kwenye majira ya Mungu, Mungu fungua milango.
I declare tonight, in the seasons of God, the Lord always open the doors.
Mungu akufungulie mlango.
May the Lord open a door.
Amesema hakuna afungaye.
He has said there is no one will close the door.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Because you have little strength.
una nguvu kidogo, una nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
You have very little strength. You have very little strength. And you have taken care of my word. And you did not reject my name.
Kwa sababu umelitunza neno, haujalikana jina la Bwana.
Because you have taken care of the word. You have not rejected the word.
Anakufungulia milango, anafungua milango kwenye majira ya Mungu, milango inafunguka.
He is opening doors for you. He is opening doors for you. In the seasons of God, doors are opening.
Paulo akasema,
Paul said,
nimefunguliwa mlango mkubwa
I've been opened a big door for me,
licha ya wale wanaonipinga.
Even if there are people who are stopping me from, but the Lord has opened a big door for me.
lakini Mungu amenifungulia mlango mkubwa. Mungu, natangaza milango ifunguke kwa maisha yangu, ifunguke Bwana kwenye huduma yangu, milango ifunguke Bwana, milango ifunguke juu ya wanangu wa kiroho, milango ya kibiashara, kwenda mataifa ya nje, kufanya kazi kwa serikali, serikali za kaunti, serikali ya kitaifa, watu waende mataifa katika jina la Yesu.
Lord, I declare doors that it may open to their lives, that it should open to my ministry. Doors should open, Lord. Doors should open over my spiritual sons and daughters. Doors over their businesses, going to other nations to work in their government, other county government, the national government. People should go to the nation in the mighty name of Jesus.
Natangaza milango kusoma mataifa ya nje, milango ya kurudi shule tena, uongeze masomo, milango ya mshahara mpya, milango ya kazi mpya kwa jina la Yesu.
I declare doors to go and school in the nation. Doors of going back to school, that you make school again. Doors of a new salary. Doors of a new job. In the name of Jesus Christ.
Nataka kuona watu kwa ibada.
I want to see people in the service.
Watu wako kwa ibada.
People in the service.
Watu wako kwa ibada.
The people are watching us in the service.
Wanaotaka majira ya Mungu.
The people want the seasons of God.
Kwenye majira ya Mungu, Mungu anafungua milango
The seasons of God. The Lord is opening doors in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Kitabu cha Wakolosai,
The book of Colossians,
Wakolosai mlango wa 3, mlango wa 4 mstari wa 3.
Colossians 4 verse 3.
Mungu anafungua milango
The Lord is opening doors in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Bwana fungua milango.
Lord, may you open doors.
Hey, na kuabudu Roho Mtakatifu.
Worship you, Holy Spirit.
Fungua milango.
Open doors for us.
Leo nataka uondoke na mlango wako wa muujiza.
Today I want you to go with the door of miracle.
Ondoka na funguo.
May you go back with your keys.
Funguo za kufungua milango.
The keys of opening doors.
Hey, hakuna mlango utakataa mbele yako.
There is no door that will be stuck.
Aliyefungua mbele ya Petero, milango ikafunguka.
Anyone who opens the door, the doors are opening.
Lango la kwanza, la pili, ya tatu, na akatoka nje.
The first door, the third door, and he came out.
Wakolosai 4:3, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa.
Hey, mimi nakuombea leo.
Yes.
I am praying for you today.
Huyu mtu wa Mungu anaongea akiwa gerezani, ya kwamba hata akiwa ndani ya gereza, akiwa prison, lakini anasema amepewa uwezo wa kufungua milango.
The servant of God is speaking while in prison. That even if he's in the prison, even if he's in the prison, but he is saying he has been given the power to open doors while he's in the prison.
Akiwa gerezani anasema ahubiri siri ya Kristo.
He is saying that he may preach the secret of God.
Ya milango ya Mungu inakufanya ujue yaliyofichika,
That the doors of God will make you notice hidden secrets, the things that are hidden, the secret things that are hidden, the things that cannot be seen, the blessings that are hidden, the grace that is hidden, the favor that is hidden.
mambo yaliyo sirini, mambo yaliyofichwa, mambo yasiyoonekana, baraka zilizofichwa, neema iliyofichwa, kibali kilichofichwa, watu wanafunguliwa.
People are being delivered.
Kumbe kufunguliwa milango lazima tuombewe, lazima uombewe ili milango ifunguliwe.
Even the people to open doors, we must be prayed for. There must people to pray for you so that the doors to be opened.
Petero aliombewa, milango ikafunguka kwa mkono wa malaika.
And Peter was prayed for, and the doors were opened in the hand of the angel.
Paulo anasema tuombeeni milango ifunguliwe, hata kama niko gerezani, milango ifunguliwe.
And Paul is saying, they pray for us, the doors will be opened. Even if I'm in prison, the doors should be opened.
Akiwa gerezani anahubiri, anaandika waraka wa Efeso, wa Galatia, wa Korinto, wa kwanza, wa pili, wa Kolosai, Timoteo, wa kina Tito.
While he was in prison, he's preaching. He is writing the Ephesians. He's writing Galatians or Corinthians, the First Corinthians, the Second Corinthians, Colossians, Timothy, and Tito.
Paulo anaandika akiwa gerezani.
Peter is writing while he's in the prison.
Kwa nini Paulo anaandika?
Why was Peter writing?
Milango imefunguka, anafanya vitu vinaenda mahali wengine walikwama.
The doors have been opened. He's doing things that is going where people were stuck.
Natangaza utakwama.
I declare you not be stuck.
Waliposhinda utashindwa.
Where there is no difficulty, I declare you not stuck.
Natangaza utakwama. Natangaza utakwama.
I declare you did not be stuck.
Majira ya Mungu, Mungu anatwika watu mzigo.
The seasons of God, the Lord is giving burden to people.
Naomba usiku wa leo Mungu apatie watu mzigo kwa ajili ya maisha yako.
I pray that tonight, may the Lord give people burden. The burden because of your life.
Apatie watu mzigo.
He may give people burden.
Wale watakuombea, wale watakuombea, wale wataomba.
The people that will pray for you. The people that will pray for you. The people that will pray.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Naomba kuona walio kwa ibada. Sema baba yangu, baba yangu,
Declare that my Father, my Father, in the mighty blood of the Lamb,
katika damu ya mwana-kondoo milango yangu ifunguke
my doors are opening.
katika jina la Yesu.